Karibu msikilizaji kwenye simulizi yetu mpya iitwayo KIJAKAZI AMAYRAH. Simulizi yetu inaanza ifuatavyo. Zenis! We Zenis! Aliita mama mwenye nyumba kwa sauti kubwa huku akimtizama binti aliyesimama mbele yake. Ndio madam. Alikuja mwanamama mmoja mwenye makamo zaidi ya yule aliyemuita ni mama mwenye nyumba. Masikio yako hayo yana ntau? Hapana mama. Kwa nini nakuita zaidi ya mara mbili na hauitiki? Samahani madam. Alijibu Zenis akifuta mikono yake kwenye apron aliyokuwa amevaa huku akijaribu kumsogelea. Hebu usinisogelee mie. Nilishakwambia mara nyingi sana sipendi harufu ya vitunguu. Oh, samahani madam, ni makosa yangu, alijibu Zenis. Haya, kuna huyu wa shamba hapa. Sijui kafukuliwa kijiji gani huko. Si ulisema nahitaji mtu wa kusaidia hapa ndani? Ndio huyo hapo, na akaoge kwanza bafu la nje kabla hajaingia ndani, maana hapa tu penyewe nasikia harufu mbaya vibaya mno. Haya wewe, mfuate huyo kizee huko. Sawa mama. We koma, mwehu nini? Nani mama yako? Hebu toka kwanza hapa, mimi harufu yako ishanishinda, nitatapika ukizidi kukaa hapa. Bi Zenis alimshika mkono wa Maira, mfanyakazi mpya kwenye jumba lile la kitajiri, na kumpeleka ndani. Wewe kizee, halafu nikuagiza juisi iko wapi? Akauliza kwa sauti kuu ya kufoka. Jamani mama wewe naye, huchoki tu kufoka kila saa? Nitachokaje na babako kaajiri kizee kwenye jumba hili? Yaani mtu kamlea yeye badala muache, sasa umri umeenda bado namng'ang'ania tu. Alijibu mwanamke yule ambaye ndiye mama mwenye nyumba na alionekanika kuwa ni mshari, tena sio kama, yani zaidi ya mshari kwa kauli zake za kifedhuli. Basi inatosha Mrs. Khatibu. Mwanae wa kike Shamimu alimtuliza mama yake. Unataka nini nikakuletee? Awe shika adabu yako. Nilishakwambia wewe ni mtoto wa tajiri sio mfanyakazi. Hebu jaribu basi ku maintain status yako. Haya, alijibu Shamimu, alionekana kuwa ni wa tofauti sana mamake mwenye gubu lake mjini. Kakako ameshaamka? Kama namzungumzia Ismail ashaondoka zake mapema sana tu. Na Juma jana alikuwa amerejea saa 9 usiku, sidhani kama atakuwa ameamka kweli. Ah, Juma, yani sijui ilikuwaje nikaanza kumzaa yeye kabla Ismail. Aka mwenzangu, bora ulivyomzaa huyo Juma kuliko ili gaidi ile. Ismaili mama amekaa kama jambazi, sio jambazi. Mimi hata simuelewi kabisa mwanao. Nani jambazi? Alisikia sauti kimuuliza na alikuwa ni kaka yake wa kwanza Juma. Mungu wangu. Umenishtua sana eti. Alijibu Shamimu akishika moyo wake, na Juma alimbusu mama yake kisha mdogo wake huyo na kumvuta shavu lake. Ah, Juma bana. Juma alienda kuchukua epo kwenye meza ya chakula na kumuuliza ndugu yake kama anataka. Ah, hapana. Alirudi na kuketi akajirusha kwenye sofa. Vipi, una njaa sana? Wewe Zenis wewe. Ah, mimi jamani nimemchoka huyu kikongwe jamani. Alalamika Mrs. Khatibu. Mama, hebu acha basi kupiga kelele bana. Ndio maana Ismaili anakuambiaga una kelele sana wewe. Alalamika Juma. Ah, ananiumiza kichwa sana huyu kizee. Ila kuna mfanyakazi mpya amekuja leo kutoka kijijini. Yaani kachafuka vumbi hadi mwili wake yani. Baba akakubali mfanyakazi mwingine? Akauliza Shamimu. Ndiyo, watakuwa wote wawili, alijibu Mrs. Khatibu. Na kwa namna nilivyomuona hapa kama viatu hatujavitoa ndani ya friji sijui. Shamimu alikuwa ni wa kwanza kucheka. Basi ilikuwa ni usiku na familia ya Mrs. Harith ilikuwa ikipata chakula cha usiku. Meza ilitawaliwa na ukimya kabisa na ndio ilikuwa ni sheria ya muda wa kula. Siku nyingine ukiona imeshafika saa 6 na hauko ndani ya hii nyumba, lala huko huko isikuone hapa. Ndio baba, alijibu Juma na kunyamaza. Walimaliza kula na sasa walibaki mezani wakipata matunda. Mama, natumai leo hujachoka sana. Ndio mwanangu, asante sana. Ananisaidia kweli huyo binti na ni mcheshi haswa. Alijibu Bi Zenis na Mr. Khatibu akamwambia, nimefurahi kusikia hivyo. Karibu binti. Asante boss. Alijibu Amaira wakiwa wanatoa baadhi ya vyombo vilivyokuwa vimekwisha kutumika. Hii ndio familia yangu, mtoto wangu wa kwanza Juma, anayefuata Shamimu, na huyo hapo ni mke wangu, na huyo ni Ismaili. Nimefurahi kuwafahamu. Naitwa Amaira. Kwa chochote mtakachohitaji basi msisite kuniambia. Amaira alitoa tamko hilo na muda wote huo Ismaili alikuwa busy tu na simu yake, wala hata hakuiona wala hata hakuinua uso wake kumtizama kabisa yani. Amaira, ungepumzika mjukuu wangu. Vyombo tu tungeosha tu kesho hivi. Au sijali business. Mimi bado ni mdogo na nina nguvu za kutosha pia. Kitu ambacho mamangu amenifunza ni kutokulana vyombo vichafu. Alisemaga usiku ni mwingi, lolote linaweza kutokea na ukaaibika, kwa hiyo kila mara hakikisha kwamba unakuwa tayari. Amekufundisha vyema kweli mamako. Anaishi wapi? Aliulizwa Amaira. Kaburini, alijibu Amaira akijitahidi kuweka tabasamu lenye kuumiza usoni mwake. Oh, pole sana. Na babako? Gerezani. Baba alimuua mama kwa vipigo vyake vikali na ilikuwa ni ulevi, lakini serikali haikuelewa hilo. Ilimhukumu babangu kifungo cha maisha bila kujali ya kwamba mimi nilikuwa na miaka 9 tu Na sikuwa na pa kwenda zaidi ya bibi yangu mzee ambaye hakumaliza hata mwaka toka afungwe, mwanae naye pia kamefariki. Oh Mungu, uliishije Amaira? Aliuliza Bi Zenisi kufuta chozi lake. Kwa nguvu za Mungu bibi yangu. Na leo tizama niko hapa ndani ya jumba kubwa hili la kifahari, hata kama silimiliki lakini at least nakula kuku. Alijibu Amaira akiwa anacheka, lakini haikuwa hivyo kwa Bi Zenisi aliyemfuata na kumkumbatia na kutoa machozi. Umeishi maisha ya ajabu sana, ila usijali, kuanzia sasa hivi wewe utakuwa ni familia yangu. Amaira alianza kulia kwa nguvu na kuanza kuita mama. No, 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 Amaira usilie hivyo, tuko kwa watu hapa. Sawa, nitalia baadaye, alijibu Amaira akijifuta machozi na kuendelea kukosha vyombo vyake. Bi Zenisi alizidi tu kuvutiwa na ucheshi wa Amaira. Usiku ulifika na Bi Zenisi alimtengenezea maji ndani ya jaku za Amaira. Haya, ingia humu ndani. Utakaa hapo kwa muda utakao, ukimaliza sasa utaenda pale nilipokufundisha, utaoga vizuri alafu uje ulale. Sawa bibi, alijibu Amaira na kutoa taulo lake kisha akaingia ndani ya jakuzi. Amaira, haya mjukuu wangu, toka huko. Asubiri kidogo bibi, nasikia raha sana kwa kweli eti. Toka utaoga kesho tena bwana. Leo inatosha mjukuu wangu. Haya, alijibu Amaira na kutoka kwenye jakuzi kisha akaenda kuoga. Bi Zenisi alitoka kwa ajili ya kwenda kumwandalia Ismaili juisi ya karoti ambayo huinywa kabla ya kulala zake. Bibi aliita Amaira baada ya kuto kumuona ndani. Mlango uligongwa kisha ukafunguliwa na Ismail. Leta juisi ya karoti, nataka kulala. Juisi ya karoti? Wewe nani kwanza? Akauliza Amaira, na Ismail akabaki anamtizama na kitaulo chake. Kwa nini unaniangalia hivyo? Toka chumbani kwetu. Bi Zenisi alikuja akiwa na juisi ya karoti mkononi mwake. Ismaili, hebu mfunze adabu huyo mtoto. Mwambie napenda nini na nini sipendi. Nitafanya hivyo na naomba radhi kwa ajili yake. Ni nani huyo? Akauliza Amaira baada ya Ismaili kuondoka. Amaira, cheza na watu wote humu ndani ila sio Ismaili. Hanaga ucheshi, hana utani na hataki ujinga kabisa huyo, hadi mamake mwenyewe anamuogopa. Ismaili, ndo alikuwa busy na simu muda ule. Ndio, ni mkorofi sana. Nataka nikwambie wazazi wake wote pia hawamuwezi, na cha muhimu ni kwamba kila ukionacho katika hii nyumba ni nguvu zake, hata atakaye kulipa mshahara wewe ni yeye hapo. Japo pesa itapitia mkononi mwa mamake. Kwa nini? Wazazi wake hawana hela. Amaira we, just sikiliza ninachokuambia na uelewe. Just. Kuna mwingine tena anaitwa Just. Haya tulale. Utalala kitanda kile pale. Sawa bibi. Eti kuna juisi ya karoti? Akauliza tena Amaira ambaye Sawa bibi, eti kuna juisi ya karoti? Akauliza tena Amaira ambaye alikatazwa hili anafanya hili. Sidhani kama leo kuna kulala hapa kwa kweli, yani Alijiongelea mwenyewe Bibi Zenis. Palipambazuka saa 11 na Amaira alikuwa ameshaamka licha ya kuwa mwongeaji ila hakuwahi kuwa mvivu kabisa kwenye kazi zake. Alianza kufanya zile kazi ndogo ndogo anazozimudu kama kupiga deki na kufagia nje, huku akiwa tayari ameshaivisha chai na kusubiria Bibi Zenis amke ili waendelee na mengine. Akawa anamsubiria Bi Zenis, alishangaa kumuona Ismaili akiwa anatoka akiwa na earphones masikioni mwake. Alimpita bila kumsemesha chochote kile, hata salamu pia. Yaani mkaka ni korofi kweli kweli. Alijiambia hivyo mwenyewe Amaira na kuendelea kumwagia zake maua maji. Amaira aliita Bibi Zenis. Bibi shikamoo. Umeamka saa ngapi? Nimeamka saa nyingi sana. Nisha deki, nishapika chai, nishapanga ndani, nishafagia uwanja na sasa hivi namwagilia maua maji. Haya, ila huko nje usihangaike nako, kuna mtu ambaye anahusika na usafi wa nje. Ah, mimi sikufahamu hilo. Usijali. Atende basi ndani Usijali. Atende basi ndani kuonyesha vitu gani vya kufanya siku nyingine kama utawahi kuamka. Sawa. Alijibu Amaira na kumfuata Bibi Zenis ndani. Mr. Khalifa alionja chai na kuuliza, huu ni wakati mwingine wa chai. Amaira, wewe ndio umepika? Ndio bosi. Umechanganya viungo vizuri sana. Sijawahi kunywa chai tamu kama hii niliyokunywa leo. Baada tu ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, Mama Juma alimtizama mumewe kisha kumtizama Amaira ambaye alijenga tabasamu baada ya kusifiwa. Akarusha tena macho yake kwa mume wake, kwani anaifahamu tabia yake mbaya na chafu ya kupenda vitoto vidogo vidogo. Ismail alikuja kukaa wa mwisho kwenye meza ya kulia chakula na Bi Zenis alianza kwa kumwekea kahawa. Tosha. Alisema hilo Ismail na kusogeza kashata upande wake. Amaira alimshangaa kwa nini hanywi chai kama wenzake, anakunywa kahawa, ila alinyamaza tu. Bi Zenis akamshika mkono ili waondoke, kwani walikuwa wakimsubiria Ismail. Walifika jikoni na kama kawaida Amaira hakusita kuuliza, bibi, kwa nini yule anakunywa kahawa badala ya chai kama wenzake?
Akifupi ni kwamba Ismail ni wa tofauti sana sana sana. Cha muhimu tu ukumbuke nilichokuambia jana yake. Yeye ndio bosi ndani ya hii nyumba na ni mrahisi kuchukia kuliko wengine wote. Alafu anakuaga na maamuzi ya ajabu sana. Na kwa nini yuko hivyo? Kwa sababu kila mtu ana namna yake ya utofauti na mwenzake Amaila. Haya, hebu tunywe chai tupumzike kidogo tuanze kuandaa mlo wa mchana. Haya sawa. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini usijaribu chai? Nadhani utaipenda. Alisema Baba Juma huku akiwa anamsogezea chupa ya chai Ismail. Hapana, sihitaji. Alijibu Ismail na kurudisha chupa ile ya chai. Baba, hata usijichoshe. Tangu lini mwanao akanywa chai? Ye anamkia tu mavitu machungu machungu tu. Mdomo uwe. Mama Juma alimkataza mwanae Shamimu. Ismaili, nilikuwa na shida milioni 2. Juma naye aliingiza laki muda ule ule. Uandike barua iende kwa HR. Nadhani unafahamu taratibu. Alijibu Ismail. Ismail, una shida gani wewe? Hivi unafahamu kwamba mimi ni kaka yako? Kwa nini unipe process sawa na hawa wafanyakazi wako wadogo wadogo? Ninachohitaji ni mshahara wangu bro. Come on. Sijakuomba hela yako mimi hapa. Ismail aliinuka na kuondoka zake. Mimi namchukia sana huyo mwanao mama. Yaani anajifanya kwamba yeye ndo each and everything, anasahau kwamba hiyo kampuni ni ya baba, na kama ni ya baba ni ya kwetu sote. Kukuwa mwenyekiti haimaanishi kwamba ndo anitreat mimi vibaya. Ha, Juma, sijui hata unalalamikia kitu gani. Sasa upewe mshahara, kwani muda wa kupewa mshahara tayari? Akauliza Shamimu. Na wewe unaropoka nini hapo? Akauliza Mama Juma. Naropoka au unasema ukweli? Naropoka au unasema ukweli? Baba yake alinyang'anywa kampuni huyu kwa kutapeliwa na yule kimada wake yule. Kaka Ismail si ndiye ambaye alipambania mpaka kupata hela za kurudisha kampuni kwa jasho na damu. Sasa huyu anasemaje kampuni ya babake? Labda kama kazaliwa na Ismail labda. Shamimu alipigwa kibao na Juma. Na ndio sababu alizaliwa wa kike wewe. Na wewe wa kiume unafanya nini hapa ndani zaidi ya kuombaomba tu hela? Akauliza Shamimu na alipigwa kibao kingine tena. Ni uwe. Shamimu alimpandia kaka yake juu na babake alimtuliza. Hamna adabu. Yaani mnanidharau sana siku hizi eh. Alalamika Baba Juma. Dharau analeta huyu anayepaka paka rangi kwenye kucha. Alafu anadhani kwamba ana lolote la kunifanya juu yangu yule. Eh? Alijibu Juma na kuondoka kwa hasira sana. Amaila alibaki kwa anashangaa kwa sababu jana jana tu aliona jinsi ambavyo Shamimu alikuwa akimponda kaka yake Ismaili mbele ya Juma. Sasa inakuwaje leo anamtetea Ismaili mbele ya Juma tena? Huyu anaitwa Shamimu. Siku zote anasimama upande wa haki. Huyu anaitwa Shamimu. Siku zote anasimama upande wa haki, hajali utakuwa ni upande wa nani kasimama kwa muda huu. Alizungumza Bibi Zenis akiwa anamjibu Amaila mbali. Alizungumza Bibi Zenis akimjibu Amaila ambaye alijizungumzisha kwa sauti. Bibi, nikatoe kile kilichobaki nile? Akauliza Amaila akitabasamu. Ndio, unaweza kula chochote kile na sio mpaka kibaki, hapana. Hata ukitaka kupika unaruhusiwa pia. Alijibu Bibi Zenis. Asante. Alijibu Amaila na kukimbilia mezani. Huyu mtoto huyu. Alicheka zake tu bibi mtu huku akiwa anamtizama Amaila. Njoo hapa wewe. Alitoa amri hiyo Ismail akiwa anamuita Amaila. Mimi? Akauliza Amaila tu na Ismail alimtizama pasina kurudia kauli yake. Amaila aliona kama sio yeye na kuendelea safari zake. Wewe mtoto nimekuita. Naitwa Amaila. Alijibu Amaila akimuelekea Ismaili aliyekuwa amerudi jioni ile. Mwambie bibi akupe briefcase uniletee. Ipo kwenye drop yangu. Amaila alibaki anamtizama tu kwa mshangao kisha akamuuliza. Anipe nini umesema? Akauliza tena Amaila. Kaka shikamoo, alisalimu Shamimu. Kalete briefcase kwenye wardrobe pale. Sawa. Alijibu Shamimu na kuelekea chumbani kwa ndugu yake. Wadirobu ndo nini hiyo? Alimuuliza Ismail akimkodolea macho kwelikweli na Ismail aligeuka kaenda zake karibu na mlangoni. Wadirobu ni nini hiyo? Alibaki kana chungulia kuona Shamimu anatoka na nini na alitoka na briefcase. Ah, hiyo ndo wadirobu kumbe. Oh, ni nyeusi. Hey. Amaila alienda zake jikoni akiwa na kitambaa chake. Mbona umechukua muda mrefu hivyo kukileta? Akaka Ismail alinisemesha. Alikusemesha nini? Akauliza Bibi Zenis. Hata sijui nini, sijui nini lobu. Ah, robo. Aliuliza Bibi Zenis akicheka. Ah, mimi sijui bana. Aliongea hata lugha gani sijui. Haya mjukuu wangu, hebu nipe hiyo mimi nishushe sufuria la nyama hapa. Vipi utaki supu kidogo nikuwekee? Oh bibi yangu, nakupenda sana wewe, nakwambia nilikuja nikiwa nimekonda nitaondoka nikiwa mnene hatari. Leta hiyo bakuli. Ukue mnene upate mume. Bibi, na miaka 18 tu sina mpango wa kuolewa kwa sababu sitaki wanaume. Kabisa, nawachukia kama ninavyomchukia babangu mzazi. Mambo ya baba na mama yako hayahusiani kabisa na maisha yako. Lazima uolewe na uzae na uwe na familia yako pia. Ah, mimi naogopa sana wanaume bibi. Hauna haja ya kuogopa, niamini mimi.
Alijibu Bizenisi na hapo aliingia Shamimu. Bizenisi, hebu naomba juisi. Oh, kiwi zilishaanza bado hatujaenda sokoni aise. Oh, kiwi ziliisha bado hatujaenda sokoni. Ah, sawa basi. Ngoja nichukue maji tu hapa. Vipi lakini unajisikiaje? Vibaya tu bibi. Sijui kwa nini kaka Juma ananiona mimi ni dhaifu kwa kuwa ni wa kike. Natamani chuo kifunguliwe niondoke kabisa hapa mimi. Hapa ni nyumbani kwenu, hutaki kabisa kuichukia nyumba yenu. Yaani nyumbani kwangu imegeuka kuwa ni sehemu ya mateso yangu na hakuna tena kwenye familia. Alijibu Shamimu na kuondoka. Unaona Amaira? Unaona Amaira? Hakuna familia iliyokamilika siku zote bila kuwa na mama bora. Nyumba hii hapa imekosa umoja kwa sababu ya mama yao. Watu wanaposema mwanamke ni nyumba, walimaanisha malezi. Sasa kwa nini wanagombana wakati wana kila kitu? Pesa sio kila kitu Amaira, bali fulana upendo wa kweli ndio kila kitu. Kwenye hii nyumba kila mtu ni mkorofi isipokuwa bosi, yani baba tu. Alisema Amaira na kujichekesha. Amaira mjukuu wangu, naomba nikuambie kitu cha muhimu zaidi ya vyote ambavyo huenda nimewahi kukuambia. Ehe. Ukisubutu kutoka na mwanaume yeyote yule katika hii nyumba, kwa sababu Mama Juma hataona shida kufutilia mbali wewe. Amefanya hivyo mara kadhaa na kwa miaka mingi nilikuwa hapa mwenyewe hadi kuletwa wewe hapa. Ilikuwa ni kazi kweli kweli. Sitamani tena kuona kaburi lako ukiwa na umri mdogo namna hiyo. Kwa nini nife? Anawaua eh? Akauliza Amaira kwa kuogopa na bibi alimtazama kisha aliuliza Amaira kwa kuogopa na bibi alitazama kama kuna mtu karibu, kisha alipoona hamna alimuitikia Amaira kuwa wanauawa. Ah, ni huyu mama hivyo. Unajua anatisha eh? Lakini bibi wewe ulimuona akiua? Kunywa supu inapoa. Bibi niambie basi. Kunywa kunywa kunywa. Alijibu Bibi Zenisi na hakutaka kuzungumza zaidi. Amaira alianza kunywa supu yake huku akionyesha sura ya uoga ndani yake. Upande mwingine wa simulizi. Hi babe. Karen. Nimekuja kufanyia surprise. Na ni surprise kweli, umeingia lini nchini? Akauliza Ismail. Leo. Alijibu Karen na kumsogelea Ismail kisha akambusu. Karibu. Asante. Nimekumisi. Alisema Karen na kuanza kumfungua taa Ismail. Nimekumisi zaidi. Alijibu Ismail ambaye pamoja na ukali wake wote hakuweza kupindua hapo kwa Karen kabisa. Tena alikuwa ni zwazwa hatari, hana atakachoambiwa na aache kufanya. I miss you too. Alijibu Ismail na kumbeba Karen kisha kumpandisha juu ya meza yake hiyo aliyokuwa amedondosha vitu huku akianza kufungua zipu ya suruali yake. Upande mwingine wa simulizi. Ha Karen, what a surprise. Wa kwanza kushangaa kumwona Karen aliyekuwa amekuja ndani ya nyumba ile alikuwa ni Mama Juma. Hai mama. Alimsalimia Karen na kwenda kumkumbatia. Hii ni baada ya kutoka ofisini na kwenda nyumbani kwao na Ismail. Oh Karen, alishangaa naye Juma. Mwana Amerika umerudi sasa? Aliuliza Shamimu, na muda huo Amaira alikuwa akiandaa chakula mezani kwani ilishafika saa 1 na ni muda wa kula chakula cha usiku kwa ratiba ya familia ile. Alirudi jikoni, bibi alimuuliza. Ndiyo, kuna mgeni pia. Nani? Mwana Amerika. Mwana Amerika ndo nani huyo? Mdada mmoja hivi anaitwa Mwana Amerika. Alijibu Amaira. Mwana Amerika? Aliguna tu bibi Zenisi na kumpatia hotpot. Ubebe kwa umakini ya moto ye. Sawa. Alijibu Amaira na kuanza kutembea zake taratibu akielekea mezani. Wakati huo Karen alikuwa akivutana na Ismail kwenda chumbani na kumpamia Amaira aliyedondosha rojo lote la kuku. Amaira, umeshaangusha eh? Akauliza Bibi Zenisi. Na kuambia mwana Amerika kanisukuma bibi. Ah, alipiga kelele Karen baada ya kuona kiatu chake kimemwagikiwa na mchuzi. Baby, ona kiatu changu cha $500 ulichonunulia. Alianza kulalamika Karen. Nini kimetokea Karen? Akauliza Majuma aliyekuwa amefika pale akiwa na mumewe Juma pamoja na mwanae wa mwisho Shamimu. Karen alienda kumsukuma Amaira aliyeshangaa kwani amefanya kosa gani labda. Alimrudia Ismaili akiwa anapigiza pigiza miguu yake chini. Momu, mfanyakazi wako kanilibia kiatu changu cha $500 nilichokuwa nimenunuliwa na Ismail. Hapana, mimi sijafanya hivyo. Nimepewa mboga na bibi nilete mezani nikiwa natembea taratibu na kutizama mboga nisimwage, wao ndo wamenipalamia mimi hapa. Alijitetea Amaira na bibi alimgusa aproni yake akivuta ishara ya kwamba anyamaze. Unataka tumfanyaje bibi? Aliulizwa na Ismail. Asafishe kiatu changu. Hapana, kwa nini safishe? Sio kosa langu, wewe ndo ambaye kanipamia mimi. Mimi ndo ambaye nimechafuka zaidi yake. Alizidi kujitetea Amaira. Utasafisha kwa sababu wewe ni mfanyakazi hapa na ndo kazi yako. Haya, mpe asafishe. Alijibu Mama Juma, na Amaira alipotaka kubisha tena bibi alizungumza. Mimi nitamsaidia kusafisha kwa umakini ili asikiharibu. Hapana, wewe sio uliyekichafua, atakisafisha yeye. Na usijali, atakisafisha vizuri tu kwani anapaswa kutumia ulimi wake kusafisha. Nini? Wa kwanza kushangaa alikuwa ni Shamimu. Ndio.
Hadi madini tupo haya. Unadhani kwamba anatumia maji na kitambaa? Nimefundishwa kufanya kazi kwa bidii na sio kujidhalilisha mbele ya matajiri. Sitalamba na sio kulamba tu, sitaosha chochote kile pia. Alijibu Amaila. Unasemaje? Unamjibu nani hivyo? Akauliza Mama Juma. Anaongea kweli, kwa nini alambe viatu? Hata mbwa hawezi kufanyia uzalishaji wa namna hiyo. Alijibu Shamimu. Shamimu, huyu mtoto atafanya kile kile ninachokitaka. Alikazia Ismail. Bibi yangu, naomba nikushukuru kwa kuweza kunipokea vyema hapa. Ila nadhani siwezi kufanya kazi na mashetani. Hivyo naondoka. Amaila alitoa apron yake na kuitupa chini huku akimtizama Ismail kwa hasira sana. At least kuna mtu ambaye anafahamu maana ya heshima yake. Shamimu aliondoka na nyumba nzima ilishangaa majibu ya Amaira. Hakutegemea kabisa hilo swala. Bibi Zeni alitoa apron yake. Nadhani nimefanya kazi kwa muda mrefu sana. Nahitaji mapumziko. Na yeye aliweka apron chini akielekea alikuwa ameelekea Amaira. Bibi, hapana, huwezi kufanya hivyo. Alidakia Ismail akamshika na mkono kabisa. Bibi, kumbuka umenilea mimi nilipokuwa kijana. Umewalea pia wanangu, huwezi kabisa kuondoka namna hii. Aende bwana, mwenyewe kashazeeka hapo, wenzake washa stafu kitambo tu. Alisema Majuma ambaye hakujali chochote kabisa yani. Bibi, aliita Ismail akiingia ndani ya chumba cha business. Bibi, huwezi kutufanyia hivi eti. Baba Juma na yeye pia alikuwa ameanza kuzungumza. Hapana, nadhani umri wangu umeenda sana, nahitaji kupumzika. Bibi, lakini hujawahi kusema hivyo au ni kwa sababu tu ya huyu mtoto? Kama vipi atabaki tu, alisema Ismail. Sitabaki hapa hata kwa sekunde moja, na bibi usiondoke kwa ajili yangu. Sihitaji hilo kutoka kwako. Kwenye maisha yangu yote nimekuaga mwenyewe na nitabaki mwenyewe pia. Usijali kuhusu mimi. Lakini Amai, no. Usijali kuhusu mimi. Sio mara yangu ya kwanza kulala barabara au jalalani. Mimi ni binti wa nguvu, baki tu hapa. Nikipata hela nyingi nitakuja kukutoa kwenye nyumba ya mashetani. Amaila alimbusu Bibi Zenis na kubeba begi lake akimpita Ismail na babake bila hata kupepesa kabisa macho yake. Aisee, mlisema kwamba eti Aisha, Salome na Zuchu ni moto wa kuotea mbali. Mbona kama Amaila anakuja kasi sana? Au nyewe mnaonaje? Sema sawa. Ikawa hivi bana. Hii haikuwa sawa Ismail hata kidogo. Alisema Bi Zenis na kwenda kuketi akitazama kitanda alicholala Amaila jana tu. Baba Juma alimtizama mwanae Ismail ambaye hakuonyesha kujali chochote kile juu ya kuondoka kwa Amaila. Ismail hakupiga hatua nyingi kabla ya kudondoka chini na kuanza kutikisika kama mtu mwenye kifafa. Mama Juma, Mama Juma, aliita Baba Juma akiwa ameshaingia hofu, ila Bi Zenis alikuwa ni wa kwanza kufika. Licha ya utajiri alionao, kulikuwa na siri nzito sana ya familia na iliyokuwa inamtesa Ismail. Ile hali yake imerudi tena. Aliuliza Shamimu, na Ismail alikuwa ameanza kucheua cheua vitu visivyoeleweka hata kidogo. Karina alibaki akiwa amesimama na kushika mikono yake akimtazama mchumba wake huyo mtarajiwa. Fanya haraka, mpigie mtaalamu simu. Shamimu aliambiwa na mama yake ambaye alikuwa chini akimsemesha mtoto wake Ismail. Mtaalamu alikuja kama amevalia nguo zake maalum pamoja na kijana wake mdogo msaidizi. Niliwaambia siku nyingi sana mkazembea. Sasa hali imefika kubaya sana. Unamaanisha nini mtaalamu? Wa kwanza kuuliza alikuwa ni Mama Juma akiwa amemshika mwanae mikono. Ismail alikuwa amekwisha kuamshwa. Wingu kubwa la kifo linamnyemelea mwanao. Nani? Ismail. Kwa nini? Alihoji Baba Juma aliyetaka kupumzika. Ndiyo, na safari lazima afe. Nilishawaambia huyu ni zawadi ya mizimu kwa bibi yake, mlipaswa kumuua alipokuwa na miaka 5 tu. Tafadhali usiniambie mimi maneno kama hayo. Siwezi kumruhusu mwanangu yote awe sadaka kwa mizimu ya mamangu. Niko tayari mimi kutolewa sadaka, lakini mwanangu mwacheni. Unajua kabisa kitu alicholishwa na bibi yake akiwa mdogo na bibi yake kafariki akiwa na kinyongo na wewe ndicho ambacho kinachomzuru mwanao. Mtaalamu, nimemlinda mtoto huyu toka alipokuwa na miaka 5. Nimetoa vitu vingi sana kwa ajili ya kupambania uhai wa mtoto wangu na bado sitaacha kufanya hivyo. Niambie wakati unapaswa kufanya nini? Wakati huu inatakiwa sadaka ya damu ili tumalize kabisa hili jambo. Tuambie ni mbuzi au ng'ombe wangapi? Alijibu naye Karen. Hapana, ni sadaka ya binadamu. Nyumba nzima ilishangaa kwa mshtuko. Mama Juma alitoa machozi yake na kwa uchungu alisema, sitaacha makosa yangu ya mzuru mwanangu. Nipo tayari kutolewa sadaka. Hapana, sadaka mtu ambaye hana nasaba naye ndio ambaye inahitajika, alijibu mtaalamu. Mimi nishachoshwa na namna jinsi ninavyoishi bana. Mimi nishachoshwa na jinsi ninavyoishi bana. Mambo gani ambayo haishi? Nimeshalala hadi makaburini kwa siku 3 na bado tu. Kiukweli huyo bibi marehemu kama ananisikia afanye chochote kinachokitaka, nimeshachoka mimi. Alijibu Ismail na kutaka kuondoka. Umeshafikisha umri wa kuoa na kama utaoa mwanamke yote basi atakufa. Nini? Umesemaje hapo? Akauliza Karen. Yaani kama ataoa basi huyo atakayeolewa naye pia atafariki usiku huo huo wa ndoa saa 6 usiku. Na baada ya hapo laana yake itakuwa imeondoka. Karen aliita Mama Juma. Hapana mama. Na sio tayari kufa kwa ajili yake.
Karini alibeba pochi yake kabisa, kisha mbio mbio akatoka katika ile nyumba. Kifo chake kipo karibu sana. Kama mpaka kesho hata kuwa ameoa mwanamke huyo akafa na kubeba laana yake, basi atakufa yeye mwenyewe. Mtaalamu aliondoka na Mama Juma alimtizama mmewe. Kwa nini usimpatie mwanao mmoja kati ya wasichana wadogo ulionao ili amuoe? Hivyo mwanamke, mbona nikosea adabu mimi? Halafu hiyo Karini wake mwenyewe ambaye ni mpenzi wake amekimbia, unadhani nani ambaye utamwambia olewa ufariki hata kama utampa mamilioni? Achaneni na hili jambo embu, alisema Ismail na kuelekea chumbani kwake. Shamimu aliketi kwenye kochi machozi yakimtilika, ila ilikuwa tofauti kwa Juma ambaye alijiona sasa amekuwa mwenyekiti wa kampuni na hana mpinzani kabisa yani. Palipambazuka asubuhi na Amaila alienda gerezani kumtembelea babake. Alikutana na gari ya huduma ya kwanza likiwa liko nje ya gereza akiwa anashangaa. Analishangaa anamwona babake akiwa amewekwa kwenye machela na anatapika damu. Baba, aliita akiwa amepata mshtuko mkubwa sana na kulielekea. Unaenda wapi? Ni baba yangu huyo, alijibu Amaila, na askari alimruhusu kupanda lile gari. Kimetokea nini kwani ana damu namna hii? Ameanza tu ghafla kutapika damu gerezani. Hivyo tutaenda kufahamu hospitalini shida nini. Baba, aliita Amaila akimsogelea kwa ukaribu huku akiwa analia. Alifikishwa hospitali na haraka haraka huduma ya kwanza ilianza kutolewa. Akiwa pale pale alishangaa kusikia kelele za Mama Juma akiwa anaitwa dokta. Aligeuka na kukutana familia nzima ya Mr. Khatibu ikiwa mbio mbio, huku mmoja wa wanafamilia akiwa kwenye machela ile. Kipi kimetokea? Akauliza dokta. Amepata ajali ya gari, alijibu Mama Juma, na hapo Amaila aliweza kuona mwili wa Ismail ukiwa na damu kila mahali. Mwambie Dr. Amini ni emergency aje haraka sana, alizungumza dokta mmoja hivi akiwa anampatia maagizo nesi. Ndio, nesi alitoka mbio mbio na kwenda kupiga simu. Wakati huo huo nao Ismaili aliingizwa chumba cha pembeni tu alichokuwa ameingizwa babake na Amaila. Mama Juma alikaa chini kabisa kwani nguvu za kusimama na mdomo wote ulimkwisha. Alionekanika kama mwanamke aliyekuwa amekosa matumaini, hakuwa na nuru tena usoni mwake wala zile mbwembwe hazikuwepo. Amaila aliita Shamim baada ya kumwona amesimama upande mwingine na nguo zake zikiwa zimechafuka damu. Umefanyaje? Babangu yuko hapa, alijibu Amaila. Ana nini? Sifahamu, alijibu kwa akiwa anafuta machozi yake. Baada ya saa kadhaa milango yote miwili ikafunguliwa kwa pamoja, ila kukiwa na habari mbili tofauti. Hali yake bado sio nzuri sana, ila tumekamilisha matibabu yote kwa usahihi. Kwa sasa hivi bado hajarejewa na fahamu, ila amepata ajali sehemu mbaya sana za kichwa, hivyo tunapaswa kumpima zaidi pindi atakapozinduka. Habari hizo ilipewa familia ya Mr. Khatibu. Hali ya babako ni mbaya sana na anahitajika operation ya haraka sana. Gharama zake ni milioni 35. Milioni 35? Akauliza Maila akishangaa, hela yote hiyo ni ya nini sasa? Ndio, na kama itapita leo hajaanza kufanyia upasuaji basi kuna asilimia kubwa sana akapoteza maisha, alijibiwa Amaila. Amaila alimgeukia yule askari magereza ambaye alikuwa anamlinda babake. Wanataka hela kwa ajili ya operation. Kwa nini unaniambia mimi? Akauliza askari magereza. Asa unataka nimwambie nani? Akauliza naye Amaila akiwa ameshapagawa tayari kabisa. Baba yako kumbuka ana hukumu ya kifo. Serikali haiwezi kutoa fedha zote hizo kumsaidia mtu ambaye hukumu yake ni kifungo cha maisha. Unamaanisha nini sasa? Maana yangu ni kwamba serikali inatibu magonjwa madogo madogo tu, ila magonjwa yenye uhitaji wa fedha nyingi kama hizi wanatoa ndugu wa mfungwa. Asijui unaongea vitu gani ambavyo hata sivielewi. Kwani hospitali si ya serikali? Madaktari si wanalipwa na serikali, na kila kilichopo hapa ni cha serikali. Sasa kwa nini babangu alipie jamani wakati yupo chini ya ulinzi wa serikali? Na hivi vitu vina utaratibu wake. Kama hauamini basi unaweza ukaenda gerezani kuzungumza na bwana jela kule mwenyewe. Amaila aliondoka na kwenda kupanda taksi akiwa hana hata shilingi, ila alitaka afike gerezani akafahamu hatima babake. Hatima yake ya yeye kufa leo bado iko pale pale. Kwa kumuokoa ni kutoa sadaka ya damu ya mtu, na kama nilivyokuambia mke wake wa kwanza akimuoa lazima afariki kwa namna yote ile. Sasa kwa nini usimtafutie mtu amuoe ili habari hii iishie hapo? Aliulizwa Mama Juma kwenye simu akizungumza na mtaalamu. Alikata simu yake na kumtizama mwanaye ambaye mashine za kupumulia ndo zilikuwa zinampatia uhai. Sitaki kusikia swala la kwamba anapewa dhamana, kijana wangu anahemea oksijeni. Sitaki kusikia swala la kwamba anapewa dhamana. Kijana wangu anahemea oksijeni, nataka niwaulize akifa mtarudisha uhai? Aliuliza kwa hasira sana kukata simu yake. Kifo cha Ismail bado kiko pale pale. Unadhani kwamba nani tutamwambia kwamba unaolewa na mtoto wetu ili ufe abaki na akubali kweli? Aliuliza Mama Juma ambaye mtaalamu alimwambia ya kwamba sharti ni huyo binti aambiwe ukweli kuwa akiolewa basi atafariki. Najuta kwa sababu gani nilimwambia mama yangu ya kwamba yeye ni mchawi mbele za watu.
Kama nisingesema hivyo Ismaili asingebeba laana au huu uchawi aliolishwa na mamangu. Jamani, kila mtu akatafute binti kwa gharama yote ile. Tena sio binti, hata mama tu. Cha muhimu ni kwamba akubali tu kuolewa na Ismaili. Hicho ndicho cha pekee tunachopaswa kukifanya na sio kubaki hapo hospitalini. Baba Juma alitoa maagizo hayo na yeye alikuwa ni wa kwanza kutoka. Yalifika hadi majira ya saa 12 hakuna yote alikuwa amempata. Mama Juma aliamua kurudi kuja kumtizama kijana wake hospitali akiwa ameshakata tamaa. Amenizungusha leo kutwa nzima. Twende magereza, twende kwa mbunge, twende kwa waziri, mara twende huku. Nimezurura naye siku nzima sasa. Sasa hivi namwambia kwamba anipe fedha yangu, ananiambia sina. Sina inamaanisha nini labda? Mama Juma alichungulia na kumwona Amaila akiwa ameshikwa mkono, alimtizama na kupata wazo, aliingilia kati na kuuliza ni bei gani. Alitajiwa kiasi, alitoa kwenye pochi yake na kumpatia na kumtaka dereva taxi aende. Una bahati, ya leo ningeenda kuchomoa figo, usicheze na kazi za watu wewe. Asante, alijibu Amaila akitaka kuondoka, na Mama Juma akamwambia, nitakupatia hela za matibabu ya babako ila kwa sharti moja. Olewa na kijana wangu Ismail. Niko tayari kwa chochote unachotaka kama kweli utayaokoa maisha ya babangu. Endapo utaolewa na Ismail basi utakufa. Alimaliza Mama Juma na Amaila alitoa mikono yake iliyokuwa imeshika mikono ya Mama Juma. E bana vipi, unaogopa kufa? Hebu fikiria kama wewe ndo ambaye ungelikuwa katika hali hiyo aliyoko babako muda huu. Je, ungesita kufanya maamuzi yake? Kufa? Kwa nini nife? Ismail ana laana ambayo inaweza kuondoa pindi atakapooa na mke akafa, alijibu Mama Juma. Na atakufa lini? Ndoa inapaswa kupita leo, hivyo siku huisha saa 6, alijibu Mama Juma. Amaila alibaki kimya kwanza. Hebu fikiria kama babako atakufa, hautajutia kwa sababu umepata nafasi ya kumuokoa na bado una sita sita. Una masaa kadhaa ya kufanya uchaguzi. Majuma aliondoka na kumwacha Amaila ambaye alikuwa ameketi chini huku akiwa anakumbuka upendo ambao babake alikuwa akimuonyesha pindi alipokuwa mdogo, licha ya ulevi aliokuwa nao. Namna babake ambaye hakumtaka aje kumtembelea kabisa pale gerezani, haijalishi alikuja kwa miaka mingapi, bado babake hakumpatia nafasi ya kuonana naye, na leo amemuona baada ya miaka mingi kupita, lakini ni kama anakwenda kufa tena na hatamuona milele. Upande mwingine wa simulizi, vipi ameamka? Juma aliulizwa na mama yake. Hapana, hajapepesa hata jicho lake, yani ni kama vile ameshakufa tayari. Utakufa wewe, mshenzi wewe. Unaongea maneno gani mabaya zaidi ya mtoto wangu? Tena toka hapa sija kukusikia. Juma aliondoka na kumwacha mama yake pale ndani. Nje alikutana babake ambaye alikuwa akija kinyonge sana na Shamimu kwa hatua za kujivuta sana. Vipi, mmefanikisha? Aliwauliza tu na kuwasanifu, kwani tayari alishajiandaa kuwa mwenyekiti wa kampuni. Shamimu alitikisa kichwa. Alifurahia kimoyomoyo na kwake ndicho kilichompatia furaha. Simu yake iliita na alikuwa ni Karen ambaye hakutaka hata kusogea karibu na ile hospitali tena. Vipi Shemu, umefanikiwa? Hapana shemeji yangu. Familia nzima imekosa matumaini, yani tunasubiria tu muda ambao Ismail atafariki. Alishusha pumzi nzito. Ila usijali, nitahakikisha kwamba nakuweka katika mazingira salama baada ya kifo chake. Sitakuacha uteseke kabisa Karen, amini mimi. Karen alikata simu yake huku moyo wake ukimuuma kweli kweli. Hakutaka kabisa kumpoteza Ismail kwa kuwa anampenda, lakini pia hakuweza kujitolea nafsi yake kumwanga. Yalifika majira ya saa 2 usiku, familia nzima ikiwa imejikusanya ndani ya chumba cha Ismail ikimtazama kwa makini na kubaki wakitazama tu bado masaa mangapi Ismail ayage dunia. Mlango ulifunguliwa na aliingia ndani ya Maira. Nipo tayari kufa kwa ajili yake, lakini kwa sharti moja tu, baada ya kufa kwangu babangu muwe mnaenda kumtembelea magereza kule na kumpa chochote anachokuwa anakitaka. Tutafanya hivyo Maira. Hata ukitaka tumsajili kama memba wa familia yetu au kumtoa gerezani, hata kama ni kwa kumtorosha, tutafanya hivyo. Alijibu Mama Juma haraka haraka akimshika mkono. Sharti jingine, babangu atafanyiwa operation mbele ya macho yangu, ndipo nitakapolewa na mtoto wenu. Sasa hivi madokta wanaanza hiyo kazi. Alijibu Baba Juma na kutoka mbio mbio. Shamimu alimfuata akamkumbatia huku akiwa anamuomba msamaha. Na kwa hapo hana la kusema, japo anajua sio haki, la maisha ya ndugu yake ni ya muhimu zaidi kwake. Juma ndo alihisi kupasuka ise, kwani alikuwa akisubiri masaa machache tu akiamini kesho atamka akiwa Juma mpya tofauti na aliyeamka leo. Samahani sana Maila, samahani mdogo wangu. Shamimu alizidi tu kumuomba msamaha na kumshukuru kwa alichoweza kuwafanyia. Amaila alimtazama Ismaili ambaye mpaka muda huo bado hakuwa amerejewa na fahamu zake kabisa toka atolewe chumba cha ICU, na bado alikuwa akipumulia mashine za oksijeni. Chumba cha ICU kilifunguliwa na Amaila alipotaka kuzama ndani, Mama Juma alimshika mkono. Vipi kama babako akafariki wakati wa operation? Nitatimiza ahadi yangu. Kwani na nyie mmeshatimiza ya kwenu kumfanyia upasuaji. Sawa, nenda.
Amaila aliingia ndani akiwa na mavazi aliyoveshwa kama walioingia ndani. Ilifika saa 2, kisha saa 3, saa 4, ilianza kukaribia saa 5. Familia ya Mr. Khatibu ilikuwa ikipishania kulia na kushoto huku akiwa anatizama chumba cha theater, yani chumba cha upasuaji. Anatoka saa ngapi? Akauliza Majuma, na mtaalamu alijibu sasa hivi, kwani naye pia alikuwa pale ili kufungisha ndoa ya kimila ambayo ndio ingefanya laana zote Ismaili kuondoka. Taa zilizimwa na watu walisogelea karibu na pale. Babake na Amaila alitolewa akiwa amefanikishwa na Amaila akiwa nyuma yake na machozi ya furaha. Asanteni sana, aliwashukuru akiwa analia. Mtaalamu huyo hapa sasa, twende. Majuma alimshika mkono na haraka haraka akamvutia ndani ya chumba cha mwana Ismaili, huku Amaila akitazama mwili babake uliokuwa umepelekwa wodini. Aliingizwa ndani ya chumba kile ambacho bado kilikuwa na milio tu ya mashine na kukiwa hakuna hali yoyote ya maendeleo juu ya Ismail. Mganga alitoa kitambaa cheupe na kumtaka Amaila ajifunge. Amaila alikipokea huku akiwa anatoa tu pumzi nzito nje na kuanza kukifungua. Mama Juma alitaka kumfunga kwani aliona kama vile anachelewesha mambo. Hapana, usiguse. Mtaalamu alimkataza tena kwa haraka na sauti nzito sana. Alirudi nyuma na kutulia huku akiwa anamwacha Amaila ajifunge. Mtaalamu alimsogelea na kufunga kitambaa kutoka kwenye mkono wake kwenda kwenye mkono wa Ismaili, kisha akaendelea matambiko yake. Baada ya hapo aliondoka na familia nzima ya Khatibu huku akisema chumba kile kisifunguliwe hadi kesho asubuhi. Amaila alibaki akiwa anamtizama Ismaili na kutizama kamba, kitambaa ambacho kilikuwa kimefungwa kutoka kwake kwenda kwa Ismaili kilichofungwa fungwa vifundo. Alitazama juu ya saa na ilikuwa imeshatimu saa 5:50 sasa. Alibakiza dakika chache kabisa kabla ya tukio alilokuwa ameambiwa litatokea juu yake. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo alivyokuwa ameanza kujisikia vibaya. Alianza kutokwa na jasho jingi mwilini mwake akihisi mwili kukosa nguvu. Wakati alikuwa ameanza kukosa nguvu mwili, vidole vya Ismail vilikuwa vimeanza kucheza cheza, ishara ya kwamba anaanza kupata nguvu. Awela pumzi zake zilianza kukata na alijiuliza akiwa amebakiza dakika chache kitu gani cha maana alikuwa anahitaji kukifanya. Alitazama lips za Ismaili, aliona at least aondoke duniani akiwa ameshapata hata ladha ya busu tu. Wakati huo nao Ismail alikuwa ameweza kupepesa macho yake, ishara ya kwamba anaamka. Amaila alienda mdomoni mwake na kumbusu Ismaili ambaye alifungua macho yake, ila ghafla mlio wa saa ulisikika kuashiria ni saa 6 kamili, na kila mmoja wao aliyafumba macho yake huku mashine zote zilizokuwa kwa Ismaili zikijizima na kitambaa cheupe alichofungwa Amaila kibadilika rangi na kuwa cheusi tupu. Mama Juma, Baba Juma, Shamimu na Juma wote walikuwa sebuleni wakitazama saa. Saa 6 tayari. Ndio tayari, na unadhani mtoto wangu atakuwa salama kweli? Akauliza Mama Juma. Hatujui. Hapa mpaka kesho asubuhi, alijibu Shamimu, na Bibi Zenisi alikuja akiwa na kahawa. Lakini kwa nini msingejaribu kulala hapo kidogo badala ya kunywa tu kahawa hapa? Alishauri Bibi Zenisi, ila hakujibiwa na yote kati ya wale waliokuwa amewasemesha. Ilitimu saa 11 asubuhi na Mama Juma alienda kugonga chumba alicholala mtaalamu wake. Mtaalamu, saa 11 tayari. Asubuhi ni saa 1, kwa hiyo bado masaa mawili, alijibu mtaalamu akiwa amekaa kitandani na kufumba tu macho yake huku mikono yake ikiwa katika ishara za ajabu anazozifahamu yeye. Saa 1 ilitimu na dokta aliwafungulia chumba alichokuwa ndani Ismail na Amaira. Mtaalamu aliweza kuingia mwanzo na alishangaa kiasi cha kudondosha usinga wake chini. Kuna nini? Akauliza Mama Juma na kuzama ndani. Mashine zote hazikuwa zinafanya kazi na kila kitu kilichokuwa karibu na Amaira na Ismail vyote vilikuwa vyeusi hadi sakafu. Mwa, wewe usisoge. Mtaalamu alimsimamisha na kuokota usinga wake huku akipita kwa mbali na kutaka kutizama nyuso zao. Alishuka mara ya pili baada ya kuona kitu cha kustajabisha, na kwa mara nyingine tena usinga ulienda chini, ila safari naye pia alidondoka kwa uoga. Umeona bana? Kuna nini? Aliulizwa mtaalamu na Mama Juma. Amaila aliamka kwa kusimama alipokuwa ameketi na watu wote walirudi nyuma kwa uoga. Nini kimetokea? Mbona hajafa? Akauliza Shamimu. Sijafa? Akauliza Amaila akiwa anajitazama na kuangalia wale watu pale ndani, kwani aliamini ameshaiaga dunia. Sijafa. Alipiga ukunga na wangu wa hatari kweli kweli akirukaruka. Kaka kafa au? Akauliza tena Shamimu, na hapo furaha ya Amaila zilikwisha na kumtizama alipolazwa Ismail. Mungu wangu. Alishtuka akarudi nyuma, ila kamba ile iliyofungwa mkononi mwake haikumfanya akaenda mbali. Huu ni upuuzi gani? Aliuliza Ismail akikaa na kutizama kamba iliyopo mkononi mwake na Amaila. Ha, mwanangu, aliita Mama Juma akimfuata Ismail akiwa analia na kumkumbatia kwa nguvu. Juma ndo alipatwa na hasira isiyokuwa na mfano. Imekuwaje tena akawa hai?
Kwani alipomuona tu Amaira aliamini tayari Ismail ameshapoteza maisha. Naenda kumtizama babangu. Amaira aliwaambia hilo na kufungua ile kamba iliyokuwa imeunganishwa na yeye. Alitoa na ile shuka jeupe aliyokuwa amefungwa na lilishakuwa jeusi kama kaniki. Mpaka muda huo mtaalamu hakuwa amesema chochote kile. Baba, aliita Amaira akiwa analia na kumfuata babake ambaye alimkumbatia. Babake alishia tu kulia na kukumbuka namna ambavyo alimwacha mwanawe akiwa mdogo sana na hajawahi kutana naye kwa miaka mingi sana. Umefanya nini Amaira? Nilistahili kufa mwanangu. Hiyo ilikuwa ni adhabu ambayo ningeilipia kwa kumuua mama yako. Hapana baba, usiseme hivyo. Najua hukukusudia kumuua mama, ni pombe tu na sio wewe kabisa. Alijibu Amaira na kumbusu babake mikono. Nimefurahi kwamba baada ya miaka mingi hatimaye nimekutia tena machoni mwanangu. Baba, hukustahili kujipa adhabu ile ya kutotaka kukuonana na mimi. Japo nilikuwa mtoto, ila nilifahamu kabisa kwamba haukuwahi kuwa na dhamira ya kumuua mama. Amaira binti yangu. Umekuwa mkubwa sana ise. Umekuwa mkubwa na ukafanana mama yako. Ndio, najua kama nimefanana mama. Ila angalia sasa. Ila angalia sasa, usitaki kunipiga tena mimi. Mimi sio yeye. Aliweka utani kidogo ambao ulimchekesha baba yake. Niamini binti yangu, kama ningeweza kurudisha miaka nyuma basi nisingejaribu hata kuinua mkono kumpiga tena mama yako, haijalishi alikuwa ananikosea kwa namna gani. Pombe mwanangu, pombe na kamari ndio chanzo cha wewe na mama yako kupitia maisha niliyokuwa nimewapitisha. Najua, na ndio maana kuanzia sasa hivi hakuna kunywa pombe wala kucheza kamari kwa sababu nimekuachia laana. Kila kitu umechukua kwa mama yako hadi ucheshi wake wewe. Amna, nimechukua ujasiri wako na ubishi kidogo fulani hivi. Alicheka tu baba Amaira na kumkumbatia tena mwanae kwa mkono wake mmoja, kwani mwingine tayari ulikuwa na pingu. Namshukuru Mungu kwamba alikuwa mbali na pombe na kamari. Upande mwingine, mtaalamu alimalizia kufanya utaalamu wake na watu walikuwa wakisubiria majibu yake. Ni kama laana yote iliyokuwa juu yake imetoka. Oh, asante Mungu. Ila kuna jambo. Jambo gani tena mtaalamu? Muda wote anapaswa kukaa karibu na Amaira kwa sababu yeye ndo kinga yake kuanzia sasa. Mwanangu akae karibu na Amaira kivipi yani? Kivyovyote hivyo, ila usalama wake kwa namna moja au nyingine unategemea uwepo wa Amaira karibu yake. Alisisitiza mtaalamu. Endi kwa nini yeye? Akauliza Ismaili, akajibiwa na mdogo wake. Kama sio Amaira basi ungefariki. Bado hamjanipatia details za kipi kilichotokea. Ni mkeo, alijibu Juma ambaye aliona kama watu wafunguki kwa Ismaili. Mke wati kivipi? Mmesubutuje kumfanya akawa mke wangu mama? Ismaili tulia. Hakuna hata mmoja aliyetaka kutoa maisha yake kwa ajili yako wewe, isipokuwa Amaira tu. Kwa nini yeye? Nishamfukuza pale nyumbani kwangu huyo binti. Karen hataki kabisa kumuona. Na huyo Karen wako alikuwa wapi wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kufa badala yako? Wewe upo tayari kufa kwa ajili yake, lakini ulishawahi kujiuliza kama yupo tayari kufa kwa ajili yako? Akauliza Shamimu, na baba Juma alitaka lile zogo liishie pale pale. Wataenda kuzungumza aliyobakia nyumbani. Mama Juma, hebu njoo huku tuzungumze kidogo. Mama Juma alimfuata mumewe. Kwanza tunamshukuru Mungu mtoto wetu yuko salama. Kinachofuata ni kuhakikisha anabaki salama kwa namna yote ile. Sisi wawili tayari umri umeenda, na mtu pekee anayeweza kufanya familia ikabaki kuwa moja kati ya familia za kitajiri ni Ismail peke yake. Nafahamu mume wangu, na ndio sababu tunapaswa kuyapambania maisha ya Ismail kwa namna yote ile, ili tusidhalilike hapa mjini, alijibu Mama Juma. Sasa yule binti hatupaswi kumpoteza kwa namna yote ile, kwa sababu kwa namna yote ile atamfanya Ismail abaki kuwa hai. Alisema hilo Mama Juma. Wakati huo nao Amaira alitoka chumbani kwa babake akiwa na furaha iliyokuwa imezidia. Asanteni sana. Alienda kutoa shukrani na Mama Juma alimwambia, unajua sasa wewe ni mke wa Ismail. Ah, mke wake. Si ilikuwa ni usiku tu? Aliuliza Amaira. Hakunaga mke wa usiku mmoja. Ndoa ni ndoa na unapaswa kuitumikia, alijibu Mama Juma. Ila hatukukubaliana hivyo, alijibu Amaira akishangaa. Amaira, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Ismail ni mume wako, sasa lazima tuishi naye. Ami siwezi kuishi na mtu mwenye dharau na kiburi namna ile. Siwezi kuwa na mtu ambaye hajui ipi ni haki na ipi siyo haki. Hapana, yule sio mume wangu. Ilikuwa ni yeye apone tu na ameshapona. Hata hivyo ana mchumba wake yule. Amaira kaondoka na kuacha wazazi wa Ismail wakiona ni kipengele kingine hicho ese. Alipofika mbele, dokta akamuita. Ndio dokta. Kuna hizi dawa hapa babako anapaswa kuzitumia kuanzia leo asubuhi. Hakikisha kwamba unazinunua hata kama ni nusu ili aanze leo. Ami sijui kusoma, unaweza kunisaidia? Aliuliza Amaira akitabasamu na kumpatia lile karatasi. Okay, kuna dawa ya hapa. Huko sielewi. Yaani bei tu niambie, alijibu Amaira. Okay, dozi kamili ni 800,000, ila unaweza kuchukua nusu dozi kwanza, yani za 400,000 tu.
Amaira alibaki mdomo wazi akimshangaa daktari. Vipi, kuna tatizo? Dawa 800,000? Dokta, mbona sasa kama vile kuna vitu hapa? Operation milioni 35 na wakati niko pale ndani hamna hata cha maana nilichokiona mnakifanya zaidi ya kutoa tu mavitu tumboni na kichwani kwake. Bado dawa tena? Ah, hapana bwana jamani. Kwa nini hiyo pesa sio na dawa huko huko? Jitahidi kupata dawa, babako aanze dawa leo. Alikabidhiwa karatasi na daktari kama ameondoka. Mungu wangu, nini kitena jamani? Alijiuliza Amaira. Utakuja kukaa kwenye nyumba yangu, lakini kama mfanyakazi wa ndani, yani kama ulivyokuwa umekuja na sio mke wangu. Ilisikika sauti ikimsemesha nyuma yake. Kwa nini nije kwenu? Nitatafuta kazi kwingine. Ni kweli, ila kwa kuchelewa na babako ataenda kufa kwa kukosa dawa, na cha muhimu kabisa nitakulipa milioni 1 kama mshahara. Ukikataa dili hili utakuwa ni mpumbavu wa mwisho kuwahi kutokea duniani. Alimuuliza Ismaili kwa ofa yake ya ushawishi ndani yake, na Amaira hakuwa na la kufanya zaidi ya kukubaliana tu na ile swala. Alihitaji dawa za babake. Ila nataka nilipwe mshahara wangu kwanza. Alitoa na yeye sharti hilo na Ismaili hakuweka kipingamizi kabisa. Upande mwingine wa simulizi, Ismaili alikuja Karen majira ya saa 3 baada ya kupata habari kwamba Ismaili hakufariki. Oh, niliogopa sana. Nilihisi kama ningekupoteza eti. Shamimu alibaki akimimina juisi kwenye glasi huku akimkata jicho. Niko salama mpenzi wangu, alijibu Ismail, na hakuonekanika kuwa na kinyongo chochote juu ya Karen kugoma kumsaidia, kwani alimpenda sana binti huyo tena sana tu. Amaira alipita akiwa na hotpot mkononi mwake. What? Huyu amerudi? Ismail, imekuwaje tena? Mbona sielewi? Wakati wewe umemkimbia kakaangu hospitali na kusubiria taarifa zake za msiba, Amaira ndo mwanamke wa pekee ambaye alikubali kufa kwa ajili ya kakaangu. Unamaanisha nini? Akauliza Karen. Usijali, kuna upuzi alikuwa amefanya, ila tayari nimesha usovu Amaira. Ni mfanya kazi tu wangu hapa na atabaki kwa hivyo. Ismaili, umemuoa huyu binti? Alihoji Karen, na wala Amaira hakuwa na time nao, alirudi zake jikoni kuendelea yake. Ulitakaje? Ulitaka mwanangu afe au? Akauliza Mama Juma ambaye naye aliona kama Karen anauliza ujinga tu pale. Karen alinyamaza na kumtizama Ismail. Bebe, ilikuwa ndo njia pekee ya kuwa hai. Ni sawa, ila walisema ukioa tu huyo mwanamke anakufa. Kwa nini yuko hai? Na bado hiyo haitoshi, yuko hapa pia. Twende chumbani, tutaenda kuzungumza vizuri. Alisema hilo Ismaili na kutaka kuinuka, na Karen alimsaidia kumuinua na wakiwa wanaelekea chumbani. Karen aligeuka akiwa anamuuliza maswali na akitembea pasina kutizama mbele. Kwa mara nyingine tena anapamiana na Amaira na bakuli lenye mtoli lilienda chini. Una shida gani wewe? Aliuliza Karen na kumpiga kibao Amaira ambaye kwa wakati huu hakutaka ugomvi kabisa. Alimtizama tu pasina kumsemesha kisha kainama na kuokota. Nini kimetokea? Kwa mara nyingine tena amenichafua viatu vyangu. Baby, kwa nini amerudi tena hapa huyu jamani? Wewe tuende chumbani tukazungumzia huko. Ismail alimshika mkono Karen na kuruka mkono wa Amaira uliokuwa ukiokota chupa ya bakuli iliyokuwa imepasuka. Naona sasa una kiburi cha kuvunja vunja vyombo tu ndani ya nyumba yangu. Nataka nikwambie hata kama wewe ni mfanyakazi wa Ismail, utakatwa mshahara na hapo usafishe pangae. Mshahara wa milioni sio pesa ambayo unaweza kuipata popote pale na elimu yako ya kijijini. Mama Juma naye alimaliza kumnyari Amaira kisha kaondoka zake. Bibi alita Amaira muda fulani ambao walikuwa wako chumbani kwao sasa wakiwa wanajiandaa kulala. Hivi kwa nini kulikuwa na msemo wa tenda wema nenda zako? Aliuliza Amaira. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nimetaka tu kufahamu. Maana ni kwamba wafanyie watu wema kadri uwezavyo. Malipo yako utalipa mbinguni. Lakini kwa nini wewe ukifanya wema na wao wasikufanyie wema hadi ukalipwe mbinguni? Kati ya malipo ya duniani na akhera unadhani yapi ni mazuri? Akhera. Basi ndio hivyo. Muda mwingine ni heri Mungu atulipe kuliko binadamu kwa sababu muda mwingine ni heri Mungu atulipe kuliko binadamu kwa sababu kuna mtu hata ukifa kwa ajili yake bado akipona hata uona huo kama ni wema kwake. Anashangaa umewezaje kuishi na hii familia kwa miaka mingi hivi? Yaani mimi wananitibua kila ninapokuwa naona. Naona kabisa sina hata mwezi hapa mimi. Hapana mjukuu wangu. Ukisikia mtumikie kafili upate ujira wako ndo huu sasa. Kwa sasa hivi una uhitaji wa fedha tena sio chache kibao tu kwa ajili ya babako. Wavumilie kwa yote ili uzidi kuyapambania maisha ya babako. Ni kweli, ila huyu Karen huyu na mume wake huyo. Naona kabisa kwamba nitashindana nao mimi. Kama hujafahamu tabia ya Karen, naona nikwambie tu mkwepe sana, kwa sababu kila wakati anataka kuonekanika yeye ndo kaonewa. Yeye ndo mwema sana. Yeye ndo hana makosa. Yaani kwa wakati wote yeye yupogo hivyo. Yaani yuko sahihi muda wote. Lakini hakunaga mtu anakuaga sahihi kila wakati. Wewe ndio mbona unajua hilo. Yeye hana habari nalo kabisa. Haya, tulale, nimechoka sana. Jana hatujalala usiku wote, tulikuwa tunakesha tukiwa tunawaza hali yako na Ismail kule. Nimefurahi kusikia kwamba kuna hata mtu mmoja alikuwa anajali kuhusu mimi. Sio mimi tu.
Mweke na Shamimu. Sio mimi tu, mweke na Shamimu. Haya, na nitaomba nisisemeshwe tena, mwili wangu wa kizee unahitaji kupumzika sasa. Alicheka Maila kisha akawa ameaga tu na usiku mwema na kujigubika shuka hadi juu ili alale zake. Huku nao kwa upande wa pili Kana alikuwa ameanza kumpapasa Ismaili aliyekuwa ametoa mkono wake na kutaka kushikwa na kukataa kabisa kushikwa. Asio kwa leo, labda siku nyingine. Nimechoka sana. Upande mwingine wa simulizi, jambo lilitokea leo. Babu yangu aliwahi kunihadithia kwamba babu yake alilionaga tukio hili na hakumaliza mwaka huu akafariki. Mtaalamu alikuwa ameanza kusema kwa mashaka sana. Hapo una maana gani sasa? Alihoji msaidizi wake. Sijui, ila pia sitaki kupoteza nafasi hii. Nataka kufahamu yule binti ana uwezo kiasi gani. Hivi uliona kitanda kilikuwa cheusi? Huyu binti ana nguvu sio kwa za kawaida, huenda ikawa kuna ishara mizimu imenionyesha kupitia yeye na bado sijafahamu. Kwa hiyo na Ismaili hatakufa tena? Hapana, binti yule ameitoa laana ya Ismaili na kufanya iwe baraka. Nikimaanisha ni kwa ajili yake tu Ismaili atakuwa na maisha marefu kama wataishi kwa pamoja, ila kama haitakuwa hivyo kifo cha Ismaili kiko pale pale. Du, aliguna tu kwa kushangaa. Nahitaji kwenda kutafuta dawa saa 8 usiku, embora la sasa. Sawa mjomba, alijibu msaidizi wake ambaye ni mjomba wake, ni mjomba kwake. Upande mwingine wa simulizi, wewe nichemshie maji ya vuguvugu nilete chumbani. Kareni alianzana na Amaila alipoamka asubuhi tu. Sawa, alijibu Amaila. Sikia, hakikisha ni ya vuguvugu na uchemshe katika njia ya usafi. Sipendi kabisa vitu vichafu mimi. Sawa, alijibu hilo Amaila na kuelekea jikoni ambako alinjika sufuria na kuweka maji kiasi ndani yake, huku akiwa anaenda kufungua friji na kutoa maziwa. Kama kawaida yako aise, umeshaamka mke wa mtu. Mke wa mtu? Bibi bwana, mke wa mtu gani? Hivi unafahamu ya kwamba ndoa ni ndoa tu, haijalishi kwamba imefungwa kwa njia gani. Sijui kwa nini watoto wa siku hizi hamuiheshimu kabisa yani. Bibi, ile haikuwa ndoa, ilikuwa ni biashara ile, alijibu Amaila. Na wewe unaona hivyo si ndio? Akauliza bibi. Asioni kwa vyote vile mimi, cha muhimu ni kwamba babangu yuko salama. Hapa penyewe hapa nataka niibe maziwa ya watu hapa nichemshe na kumpeleka hospitali. Alijibu Amaila na kumuonyesha maziwa aliyokuwa amekwisha kuyachukua. Wewe ni mke wa Ismaili na Ismaili ni mume wako. Ipo siku moja nyinyi wote wawili hapo mtalitambua hilo. Ondoa tu mawazo yako hayo bana, kwa sababu Ismail amelala na mke wake huko jana usiku mzima. Vipi, una wivu? Akauliza bibi. Bibi bwana, wivu wa nini? Na kwa mwanaume gani hasa? Huyo Ismaili asiyejua haki na batili? Hapana kabisa bibi. Nisamee, ila huyo hawezi kabisa kuwa mume wangu hata ndotoni. Lakini mwanaume na mshepu tu vile unavyokuwa unataka wewe, mbona? Sitawahi kufikiria chochote kile juu ya Ismail. Alijibu Amaila na kuchukua glasi kisha akawa ameanza kumimina yale maji. Vyovyote usemavyo Amaila, ila ninachofahamu Ismail ni moja kati ya wanaume wenye mapenzi ya kweli, na wanaume hao ni wachache sana kuwapata. Hivyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa kumfanya yeye mume wako. Kwa sasa hivi wewe ndio mwanamke wake na unapaswa kumpambania mume wako kwa kumtoa kwa huyo mwanamke anayejiita mchumba wake. Bibi yangu, hebu nenda kalale, bado una usingizi wewe. Alijibu Amaila akiwa anamuaga hivyo na kuchukua glasi ile yenye maji kisha akaweka kwenye kisinia cha kubebea na kuondoka pale. Alienda mpaka mlangoni kwa Ismail na kugonga mlango. Baada ya kuitikiwa karibu, alizama ndani. Ila aliwakuta katika mapozi ambayo yalimpatia shida kuwatizama. Nimekuletea maji. Karen azidi kumbusu Ismail zaidi akiwa anampapasa juu ya boksa yake huku wakicheka wote wawili. Naweka mezani. Nani kakwambia uweke? Akaulizwa na Karen. Nimekuita hapa ili unitizame na nimekuita hapa ili ututizame na usiweke ndoto ya kuwa wewe ni mke wa Ismail kwa kuwa tu juzi mlifungwa fungwa kasiji kamba zenu za kichawi huko na ukaambiwa ile ni ndoa. Ismail ni mume wangu mimi na wewe hapo utabaki kuwa mfanyakazi tu. Natambua nafasi yangu Karen, huna haja kunikumbusha, alijibu Amaila. Mwezi huu mimi na Ismail tutavalishana pete ya uchumba na wewe utahusika katika kuchagua kila kitu hadi pete zetu za uchumba. Samahani, sicho kilichonileta kwenye hii nyumba, alafu samahani na kazi nyingi sana za kufanya kuliko kutazama malaya wenu hapo. Unasemaje? Akauliza Karen akitaka kuinuka kumfuata na Ismail alimshika mkono kumzuia. Amaila aliweka glasi yake mezani kisha akawaambia, muwe na siku njema iliyojaa uzinifu ndani yake. Unaona, anatusi sisi wazinifu eti. Huyu binti ametoka kijiji gani? Kwa nini anadharau namna hii? Huyu binti ametoka kijiji gani? Kwa nini anadharau namna hii? Eti mume wangu, mume gani ambaye anaweza kunisaliti siku ya kwanza tu ya ndoa yetu? Akauliza Amaila kwa hasira na kurudi kwa bibi. Unajua nimekuta akifanya nini kule chumbani? Wakiwa wako katika maandalizi ya kufanya uzinzi wao, tena wananiambia mimi mwezi huu hapa tutavalishana pete ya uchumba, kwa hiyo Mimi sidhani kabisa hizo kamba zilizokuwa zimefungwa juzi tu hapa zinaweza kusema kwamba eti ile ilikuwa ni ndoa. Nimekwambia wewe kwanza ndo uitambue kama ndoa, kisha utatambua Ismail kama mume wako, na baada ya hapo utamtoa kwa huyo mwanamke kwa sababu wewe ndo una haki, yule ni mume wako. Bibi tafadhali mbo naomba nisikuvunjie heshima, yule sio mume wangu. Unajua babangu kabla ya kuanza kunywa pombe kipi ambacho alianza kukifanya kama mamangu? Kumsaliti. Nachukia wanaume wasaliti na ndicho ambacho nakifanya Ismail siku moja tu baada ya ndoa yetu. Namchukia huyo kondoo aise. Alijibu Amaira tena kwa sauti kubwa kabisa na kuonyesha kachukizwa haswa. Eh bana Sema sawa. Paka hapo msikilizaji, tunafika mwisho wa sehemu hapa ya kwanza kabisa ya simulizi Kijakazi Amaira. Kashafungisha ndoa na Ismail. Ismaili hacheki na wote. Yuko busy na Karen, lakini Amaira ni kama ameanza kuumia kwamba vipi useme mume wangu bibi ili hadi kwamba ananisaliti siku ya kwanza ndoa yetu tena mbele ya macho yangu. Ni kama fulani hivi Amaira anatambua kwamba ni ndoa, lakini anaona kabisa kwamba Ismail hayupo kwenye mwelekeo wa ndoa. Lakini bibi akamwambia kwamba wewe tambua kama ndoa, mtambue kama mume wako alofanya mchakato wa kumtoa katika mikono ya wewe mwanamke fedhuli. Ilikuwaje ikawaje, Mama Juma ataishi vipi na Amaira? Kumbuka hamkubali kama mke wa mtoto wake, ila anajua tu kwamba alitumika kumuokoa mtoto wake, hiyo inatosha. Mambo mengine anataka aendelee kubaki kwa na Karen, japo Karen mwenyewe hamsomi kivile, kwa sababu Karen alimkataa mwanae wakati alikuwa anatakiwa kufa kwa ajili yake. Lakini pia mganga kule ametaka kujua inakuwaje Amaira anakuwa na nguvu za kuweza kuzuia kifo, bali kutoa laana kwa mtaalamu Ismail mpaka kufanya kitanda hadi chenyewe kuwa cheusi na kila kitu katika miili yao kuwa cheusi. Anataka kufahamu kiundani kwamba mwanamke ana nguvu za kiasi gani na zimetokea wapi, na nini hatima ya Amaira na Ismail katika maisha yao. Simulizi ni Kijakazi Amaira, hakikisha ukosi katika sehemu ya pili ya simulizi yetu kuendelea kupata burudani ya kukata na mundu ndani ya Simulizi Mix YouTube channel. WhatsApp 0677062012. Simulizi imetungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhan ikiwa inasimuliwa nami hapa Director Oini kutoka hapa Simulizi Mix. Hivyo hakikisha unabaki na sisi kuendelea kuramba burudani, au sio bana? Kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya pili kuendelea pale pale tulipoishia na burudani itaendelea. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi Kijakazi Amaira. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Amaira alikuwa analalamika. Eti mume wangu, mmegana naweza kunisaliti siku ya kwanza tu ya ndoa yetu. Aliuliza Amaira kwa hasira na kurudi kwa bibi yake. Unajua nimewakuta wakifanya nini kule chumbani? Wakiwa hapo katika maandalizi ya kufanya uzinzi wao, tena wananiambia mimi mwezi huu hapa watavalishana pete ya uchumba. Kwa hiyo ni sidhani kabisa hizo kamba zilizofungwa fungwa juzi zinaweza kusema ile ilikuwa eti ni ndoa. Nimekwambia wewe kwanza ndo uitambue kama ndoa, kisha utatambua Ismaili kama mume wako, na baada ya hapo utamtoa kwa huyo mwanamke, kwa sababu wewe ndo ambaye una haki, yule ni mume wako. Bibi tafadhali naomba nisikuvunjie heshima. Yule sio mume wangu. Unajua babangu kabla hajaanza kunywa pombe kipi ambacho alianza kukifanya kwa mamangu? Kumsaliti. Nachukia wanaume wasaliti, na ndicho ambacho anachokifanya Ismaili siku moja tu baada ya ndoa yetu. Namchukia huyo kondoo. Alijibu Amaira tena kwa sauti kubwa kabisa kuonyesha kachukizwa haswa na lile jambo. Kilichoendelea msikilizaji, basi tuende pamoja katika sehemu ya pili. Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi yetu. SRR unaweza kumuita hivyo. Director wenu kutoka Simulizi Mix ndo niko nyuma mic. 0677062012 namba ya WhatsApp pale. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up. Tuna pamoja kujua nini kinaendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu itamu kweli kweli. Kijakazi Amaira, hii ikiwa ni sehemu ya pili. Ila kondoo wako mwenyewe unashindaje kumfuga eti wifi? Aliuliza Shamimu akiwa anaingia ndani na kumsalimia bibi. Bora umekuja, alisema hilo bibi. Hivi kondoo namna ambavyo hana akili hivi, kweli unashindwa kumpeleka namna unavyotaka wewe? Haini tofauti hapa dada Shamimu. Niite tu Shamimu. Kwa sababu ukiniita wifi hawatakuelewa mundani, ila mimi naweza kufanya hivyo. Ismaili hanipendi mimi eti. Mfanya kupende sasa. Wifi, nataka nikwambie, ukimpoteza Ismaili kwa huyo binti asiyekuwa na nyama, utakuwa umekosea pakubwa sana wifi yangu. Mungu mwenyewe anaweza kukuchoma moto kwa hilo. Asante, alijibu bibi na kumpatia mkono Shamimu. Amaira alibaki kimya akiwa anatizama na kutizama chini akijifikiria. Bibi na Shamimu walikonyezana kisirisiri. Bora niende tu kuzimu kuliko kuwa na huyo mwenye dharau, asiyejua haki na mzinifu kabisa huyo, alijibu Amaira. Na bibi pamoja na Shamimu waliona bado hawajafanya ushawishi wowote mkubwa kwa Amaira, kwa nao alikuwa kabishi kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi hii, mtaalamu alishangaa kumuona Ismaili akiwa anatembea.
Kuna maumivu kote pale? Hapana, sina. Una uhakika? Ndio, alijibu Ismaili. Yuko wapi mke wako? Mke wangu? Mke gani? Ni mfanyakazi wangu yule, alijibu Ismaili bila kutambua kwamba Amaila alikuwa nyuma yake akiwa na kikapu. Huyo hapa kwanza napita, alisema Ismaili baada ya kumuona. Uko sawa? Aliuliza mtaalamu. Uko sawa? Aliuliza mtaalamu. Ndio, niko sawa, alijibu Amaila. Hapana, mmoja kati yenu lazima awe amebeba zile nguvu. Hamwezi kuwa sawa wote. Hebu twendeni pale mkakae. Aliwataka waende kuketi na Ismaili alimwambia, Solina anachelewa kwenda kazini. Kwa nini usimfanyie huyu mwenyewe? Hapana, nawahitaji wote, alijibu mtaalamu. Labda kwa siku nyingine, ni muhimu mimi kwenda kumtazama babangu. Amaila aliondoka hata kabla Ismaili aliyemshangaa. Anaweza kutoka kabla yake na anafanya maamuzi mwenyewe. Ismaili, niamini mimi kuna mmoja kati yenu ambaye atakuwa hayupo tu sawa. Nahitaji kumfanyia tambiko ili awe sawa. Ni kidawa tu cha kumchanjia. Mtu ambaye atakuwa hayuko sawa hapa ni yeye. Kwa sababu unaona sisi tunaongea, yeye anaondoka. Hivyo kama kuna matibabu yote pale basi ni yake. Ismaili aliondoka. Akiwa njiani alimpita Amaila na gari lake aliyekuwa anatembea kwa miguu bila hata kumpa lift. Amaila hakutilia manani wala hata kuonyesha kukasirishwa na Ismaili, na ndivyo ilivyokuwa kwake, hakuhisi hatia yoyote ile kumpita Amaila. Amaila alifika kituo cha basi kwani hakikuwa mbali sana na pale wanapoishi. Alipanda gari na kuelekea hospitali akiwa ameshika kikapu chake vyema. Alifika hospitali na kumkuta baba yake akiwa anarudishwa kutoka uwani na askari. Umekuja binti yangu? Ndio baba, shikamoo, alijibu Amaila kwa furaha, na askari alipotaka kumfunga pingu Amaila alimweka kumshika mkono kisha akamchekea. Nimemletea chai, kwani huwezi kumwacha kidogo akanywa tu akiwa huru? Alimtazama Amaila na kumtazama baba yake. Sawa, najua hawezi kutoroka wala huwezi kumtorosha pia. Mimi nitakuwa hapo nje. Asante, alijibu Amaila, na alipokuwa ameondoka baba yake alimkumbatia sana mwanae kwa mikono yake yote miwili huku akiwa ananusa harufu yake. Umekuwa sana binti yangu. Hadi harufu yako pia imebadilika pia. Alicheka Amaila na kufuta machozi yake. Kila kitu kwangu kimebadilika baba. Kumbuka ni miaka zaidi ya 10 sasa inaenda, alijibu Amaila. Ni kweli, na ndio maana sioni hata athari ya kusujudu kwako kwenye paji la uso. Amaila alimtazama babake na kujichekesha. Hata ushungi huna tena kwenye kichwa chako. Unaona kama mabadiliko yako ni mazuri sana Amaila. Amaila alibaki kimya tu. Umechukua vitu vingi kutoka mama yako, lakini umeacha kitu cha muhimu sana alichokuwa kikifanya mama yako, na ningependa usikiache hata mama yako hatopenda pia. Natamani kuona mabadiliko kwenye kichwa chako pindi utakapokuwa umekuja tena hapa. Ndio baba, nitafanya hivyo. Samahani pia kwa kukuangusha kwenye hilo, ila na kuhakikishia nitasugua uso wangu hadi utakuwa na singida kubwa kuliko yako. Sijakwambia ukasugue uso mimi. Nimesema uswali. Najua ustazi. Haya, bismillah, anza kunywa chai. Mwanaume atakayekuwa wewe atakuwa amebahatika kupata pepo duniani kabla ya akhera. Ndio maana kila siku nakuombea Mungu akupe mwanaume sahihi, na naamini hilo litatokea siku moja. Ya, ni kweli, alijibu Amaila na kujichekesha na kugeukia upande wa kushoto. Ungejua nimepewa kondoo babangu, yaani ungeacha tu kuomba hata. Sasa hivi unaishi wapi? Aliuliza baba Amaila. Upande mwingine wa simulizi, usijali Karen, yani wewe ndo mke wa Ismaili. Yani hakuna atakayechukua nafasi yako. Na swala la kuandaa sherehe ya pete ya uchumba wenu, mimi nitahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, just mseme tu ni lini, alisema Majuma ambaye kwa wakati huo alishapewa cheni ya almasi na hereni zake kabisa. Siku 20 baada ya leo nataka kutumia siku zote hizo kuandaa sherehe yangu ya uchumba, yani nataka iwe ni sherehe ambayo itaacha historia duniani. Acha tu itakacho mkwe wangu. Yani hata ukitaka tufanyie katikati ya bahari tutafanya tu yani, alijibu Mama Juma kana nichekesha. Ni kweli si tuko upande wako. Wala usizani kwamba tulikuwa tuko upande wa kijakazi. Kwanza namba nakubaliana na ndoa za kishirikina. Aliongea naye Baba Juma ambaye kwa muda huo alikuwa na kibunda kisichopungua milioni mkononi mwake. Na ndicho walichokuwa wanampendea Karen, kwani naye ametoka katika familia ya kitajiri tena akiwa mtoto wa pekee, baba yake akiwa anaishi nchi za nje baada ya kutengana na mama yake, ila haikumfanya yeye aishi maisha ya tabu kabisa. Bosi, upande mwingine wa simulizi, aliita dereva akiwa anamtazama bosi wake ambaye macho wala akili zake hazikuwa pamoja naye. Alitazama anapotizama aliyekuwa anamuita bosi, na macho yake yalitua kwa Amaila aliyekuwa amesimama kwenye alama za barabarani akishindwa kuvuka barabara. Alimwambia dereva wake na kuvua koti kisha saa yake ya kitajiri na kwenda pale alipokuwa Amaila, kisha naye akasimama. Haya, tuvuke, alimwambia hivyo Amaila. Asubiri tuwe wengi. Wanaweza kutugonga wao wenda wazimu, hawana akili timamu wao. Hapana, Hapana, tani nyekundu hawezi kutufanyia hivyo, twende. Ah, alikataa Amaira na kurudi nyuma kabisa, kwani anakumbuka kumbukumbu ya wenzake kugongwa hadi kufa alipokuwa akivuka barabarani na wakiwa wawili tu. Niamini mimi na unipe mkono wako, aliomba kijana yule na kumpatia Amaira mkono wake. Ah, subiri tuwe wengi, alimsisitizia Amaira, na alikuja mwanamama mmoja hivi kisha akapita bila hata kuwasubiria wao. Unaona kapita mwenyewe hapo na hakuna kilichotokea. Alikataa Amaira. Naitwa Johnson vile. Wengine wanapenda kuniita tu Vile. Amaira, wengine wanapenda kuniita kijakazi. Kwa nini kijakazi? Akauliza Vile akiwa anacheka. Kwa sababu ni kijakazi kweli, alijibu Amaira. Ni sawa wewe kuwa hivyo kwa sababu vitu vyote vizuri huwaga vinafichwa ndani ya majumba ya kitajiri na yaliyojaa watu wenye dharau. Hivi matajiri wanajikutaka nani Yesu? Kwa nini nasema hivyo? Wanadharau sana mbwa wao. Kuna muda namshukuru Mungu kwa maskini kwa sababu kuwa kwangu maskini kunanifanya mimi nitende haki. Si zini zini na nisiwe na dharau. Ya, ni kweli matajiri wako hivyo, lakini sio wewe, usiwatetee hapo wa mbwa wao. Ndivyo alivyo wote wote tu yani. Tena akiwa kijana ndo anajiona kama malaika juu ya mawingu na wachukia sana ise. Alijibu vile akiwa anachekesha, tunakusapoti kauli ya Amaira. Ni kweli matajiri ni mbwa haswa vijana yani. Safi, safi sana vile. Haya twende basi tuvuke. Okay. Alijibu vile na kushusha pumzi ndefu, kwani yeye ni kijana wa kwanza mdogo mwenye mafanikio makubwa nchini. Lakini akaamua kwenda na vibe la Amaira. Bana. Walitembea hadi upande wa pili. Unapanda gari gani? Aliulizwa vile. Unapanda gari gani? Aliulizwa vile. Hilo hilo lako, alijibu akitabasamu. Hilo hilo langu, unajua kama naenda wapi? Akauliza Amaira akiwa anacheka. Alicheka vile kidogo na simu yake iliita, akaogopa hata kuitoa kwani ilikuwa ni ya gharama sana. Simu yako inaita. Ni simu ya bosi wangu. Pokea sasa. Pokea sasa, umwambie mtu endo uko nayo. Alishauri Amaira. Hapana, bosi atapendezwa na hilo. So Mai unakaa wapi? Nishakwambia kwa matajiri na nikija kazi mimi. Matajiri wa wapi hao sasa? Akauliza tena vile na simu iliita. Inabidi upokee sasa. Usikate tena. Alitoa mfukoni na kupokea. Hello? Bosi ameshapatikana ule muuaji. Nakuja. Alikata simu na kumtizama Amaira. Nipe basi namba tuwasiliane. Sina simu. Acha utani basi, alijibu vile. Na sijui kabisa kusoma. Hauko serious Mai? Binti mlembo hivi ushindwe kusoma? Anyway, basi chukua hii hapa alafu nitakupigia. Amaira alimtizama na kutizama ile simu kisha akamtizama tena. Unataka kufa eh? Kwa nini? Akauliza vile. Unataka kunipa simu ya bosi wako? Alijibu Amaira na kucheka na kumfanya vile naye pia acheke. Kweli mimi ni mjinga. Kumbe ni simu ya bosi. Haya haya. Wale wa mtaa matajiri, gari lenu ili hapa. Bye. Aliaga Amaira na kumchoropoka Vili akienda kupanda basi. Vili alitaka kumfuata na simu iliita tena. Hello? Ametoroka, uko wapi? Uko wapi wewe? Hata kuwa mbali na hapa. Umemwachia akatoroka? Aliuliza Vili huku akiwa anashindwa kumfuata Amaira nyuma na kuvuka barabara akirudi upande alikuwa amesimama mwanzo. Upande mwingine wa simulizi. Umechukua muda mrefu sana kweli kurudi, alisemezwa na bibi yake alipokuwa amefika tu nyumbani. Na changamoto nyingine bibi. Changamoto gani? Kuvuka barabara. Waga siwezi kuvuka barabara kwa haraka, si unajuaga mimi ni wa kijijini. Afanya haraka basi, maana ulishaanza kuuliziwa humu ndani. Na nani? Huyo mwanamke mwenye kelele kuliko wote hapa. Alikuwa anataka nini? Huyo Amaira hajarudi tu? Akauliza Mama Juma. Nimerudi bosi. Na ulienda wapi muda wote huo? Aliulizwa Amaira. Nilienda hospitali peke yake. Ila kulikuwa kuna foleni wakati wa kurudi. Hizo sio shida zangu. Hebu fanya haraka hapo saa 8 tunapaswa kwenda mahali mimi na wewe. Sawa. Alijibu Amaira akiwa na hafahamu anahitaji kupelekwa wapi. Anataka kupeleka wapi? Mimi sijui. Alijibu Amaira na kuchukua kiazi kimoja akamsaidia bibi kumenya. Kuwa naye makini sana huyo. Haoni aibu kukuzalilisha kabisa huyo yani. Usijali, mimi mwenyewe aibu nishapotezaga zote yani. Siku moja akinicharua vizuri nadhani mtanifahamu wote humu ndani mimi ni mwenda wazimu kiasi gani. Naona onekana ni moto wa kifuko kweli kweli. Napenda msichana mwenye msimamo kama wako. Upande mwingine, Amaira alibaki akishangaa jengo alilokuwa ameingia na Mama Juma lilikuwa ni jengo kubwa sana la urembo. Karibu mama. Alisikia sauti ya Karen ambaye alikuwa amekwisha kufika. Umekuja na kijakazi wako hapa? Ndio, kwa sababu harufu ya nywele zake nashindwa kabisa kuishi kwenye nyumba yangu. Hivyo nimemleta hapa japo aoshwe tu hizo nywele.
Alicheka Karen akiwa anamtizama Amaila ambaye alibaki kimya tu akiwatizama wote wawili. Utaingia VIP kwa ajili yangu. Yaani saluni ambayo hujawahi kuiota katika maisha yako yote. Na sio wewe tu, yani uko wenu mzima. Alijioshea Karen kabla ya kutoa kadi na kumpatia mhudumu na kumwambia wako watatu. Walizama ndani na Amaila akabaki kana shangaa madrai ambayo hakuwahi kabisa kuyatia machoni mwake tokea kijijini kwao. Tutaanza na masaji kwanza. Alitoa ushauri wa Karen na kuanza kupunguza baadhi ya vitu vyake mwilini, na ndivyo ilivyofuata kwa Mama Juma pia. Amaila alibaki anatazama tu. Wewe uelewe nini hapa? Mimi nimeshaoga. Alijibu Amaila tena kwa ujasiri kabisa na kufanya hadi wahudumu wacheke. Aliwatizama wakiwa wanacheka. Hakuna anayeenda kuoga hapa. Tunafanyiwa massage na lazima upunguze nguo zako, ubaki na nguo za ndani tu. Ah, sitaki kuchunguliwa mimi. Alijibu Amaila na kuziba kifua na sehemu zake. Sijui ni aibu gani ambayo nimeleta hapa ise. We embu mfanyie ya miguu tu huyu, katakata makucha yake na utizame kipi cha kufanya kwenye hizo nywele zake kwa sababu zinanikera na hiyo harufu yake hiyo. Mama Juma alitoa maagizo na kwenda chumba cha kuvulia nguo ili aweze kufanyiwa masaji sasa. Habari, naitwa Lili, nitakuhudumia. Alijitambulisha mhudumu mmoja hivi na kumpatia mkono. Amaila alimpokea na kisha kumwambia, unataka tuanze na huduma ipi kwanza, kucha au nywele? Yoyote. Basi napendekeza tuanze na kucha. Nitaanza na miguu yake kuiweka katika hali ya usafi kisha nitaendelea na kucheza mikono. Sawa. Utaketi hapa. Ukitaka kiti hiki hapa kinaenda nyuma kidogo kisha una kiseti fulani hivi sasa kawaida kwa kutumia kidude hiki hapa cha njano. Lili alianza kwenda na Amaila taratibu akimuelekeza kila kitu kwani alijua hakuna kitu cha kawaida kwa Amaila pale ndani. Nitaweka miguu yako ndani ya mashine. Baada ya kusafisha vizuri kwa kutumia maji ya vuguvugu kwenye kalai, mashine itafanya kazi ya kufanya miguu yako irelax. Kurelax ndo nini? Namaanisha miguu ijisikie utulivu na burudani. Ngoja nikifanya kwa vitendo utaelewa zaidi. Lili alimaliza yote aliyomwelekeza Amaila. Hivi ulivyokuwa umekaa unajisikia kama vile ukikilalia kiti kidogo hivi, ngoja nikusaidie. Alisema Lili na kuanza kukilaza kiti. Nadondoka, nadondoka. Hapana, uko fine. We tulia kidogo utasikia tu raha zaidi. Yaani ni aibu hii mama ise. Umemleta wa nini sasa huyu naye? Najuta mimi. Yaani ningejua ningepeleka saluni za huko mtaani, yani nawaza hapa tunatokaje? Maana kasha kuwa vituko kwa wote hapa jamani. Alijibu Mama Juma. Yaani sitaki niende nawe popote pale, umenitia aibu sana wewe. Mama Juma alikuja akiwa analalamika huku Amaila akiwa amebeba mifuko na Karen akiwa yuko nyuma yake. Kuna nini tena? Akauliza Juma. Nilikichukua hiki kitoto nikakipeleka saluni japo kikabadilishe tu muonekano wake. Yaani nimekoma Mama Juma mimi na hichi kielele changu. Kwani kafanyaje? Akauliza Chamimu. Kucha hakati, nywele hataki, massage anasema hataki kukaa uchi. Yaani huwezi kuamini hata kope kakata kabisa, sijui katoka kijiji gani huyu jamani. Alijibu Karen. Shamimu alimshika mkono wa Amaila ambaye alikuwa anasutwa na hakufahamu sababu ya yeye kusutwa ni ipi. But she's natural jamani. Na ni mzuri tu. Yaani hapa hichi kipindi cha pondo kimemkaa vizuri sana ise. Na ndiyo cha pekee tulichofanikisha kumvalisha hapo yani. Alijibu Mama Juma. Alimshamba sana, sijawahi kuona mimi. Yaani amepata fursa badala aitumie, anafanya ujinga tu hapa. Hivi unadhani kwamba ulistahili hata kulisogelea jengo la ile saluni? Hebu mwacheni, kwani kosa lake kuwa mshamba au? Mtu amezaliwa kijijini huko, mnampeleka kwa makucha makucha huko na manywele yenu huko. Anaelewa nini huyu sasa? Juma naye alitaka aachwe. Amaila, hebu nenda kwenye shughuli zako huko bwana. Achana nao. Amaila alibeba pochi yake na kuondoka. Na uniletee maji ya baridi, mimi nimechoka hapa. Sawa. Fanya haraka, sitaki kujibiwa mimi. Mama na wewe usifoke bana. Kumbuka umetoka kufanyiwa massage muda sio mrefu, unatakiwa kurelax na wewe. Yaani ingelikuwa Ismail hamuhitaji huyu aisee, ningeshamtelekeza huko huko katikati ya mji kwa namna tu alivyonidhalilisha yani. Leo. Basi bwana, wakati mwingine ilikuwa hivi, Amaila aligonga chumba cha Ismail usiku na alipoitikiwa karibu alisukuma mlango na kuingia ndani akiwa na glasi yake ya juisi. Nimekuletea juisi. Weka hapo mezani na uende. Sawa. Alijibu Amaila akaweka mezani na kuanza zake kuondoka. Wewe sikia. Amaila aligeuka. Mimi na Karen tutavalishana pete za uchumba ndani ya mwezi huu. Nadhani unaelewa namaanisha nini? Hapana. Alijibu Amaila na Ismail akaweka kalamu chini kisha akasimama. Maana yangu ni kwamba wewe sio mke wangu, kwa hiyo kaa ukijua hilo. Naomba nikukumbushe jambo. Naomba nikukumbushe jambo. Mimi niko hapa kama kijakazi wako.
Na siwezi kuita ile ndoa ikiwa ilikuwa imejaa ushirikina mtupu. Cha mwisho kabisa, siwezi kuwa na ndoa na mwanaume ambaye anaamini katika ushirikina. Unamaanisha nini? Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi na sio kushirikiana na familia ya kishirikina kwa damu. Alijibu Amaira na kuondoka. Ni ameniita mimi mchawi au? Aliwaza mwenye Ismail baada ya Amaira kuondoka. Ismail alimfuata Amaira na kumshika mkono kisha kumpeleka ukutani na kuweka mkono wake mmoja pale. Alimwonelea kibao kwa mkono mmoja na Amaira alifumba macho yake huku akiwa anatetemesha lipsi zake kwa uoga. Ismail alinata baada ya kuona kitu cha tofauti leo kidogo. Uso wa Amaira uling'aa. Aliona pua yake nyembamba iliyokuwa imechongeka ikiwa na kipini cha puani huku lipsi nene za Amaira zikiwa zinatetemeka. Ismail alirudi pale puani kwani ndipo kulikuwa kumchanganya vibaya mno. Bebe, ilisikika sauti ya Karen ikiwa inamuita kutoka chumbani na ndio ilimshtua kutoka kule alipokuwa amezamia. Alimwachia mkono wake Amaira aliyefumbua macho yake kisha kuondoka akiwa anamnyoshea kidole. Amaira alimtolea ulimi wake nje akiwa anamzomea na kukimbilia chumbani baada ya Ismaili kumtishia kumkamata. Vipi, unakimbizana na nani usiku huu sasa? Esi huyo kondoo, alijibu Amaira. Ismaili, ndio. Mnakimbizana nini? Nimempelekea juisi yake ya karoti hapo, ananiambia eti mimi na yeye. Nimempelekea juisi yake ya karoti, ananiambia eti yeye, ananiambia mimi yeye na huyo mchumba wake wanaenda kuvilishana pete ya uchumba. Kwa hiyo nielewe kabisa kama mimi ni kijakazi wake. Ana maneno mabaya na machafu sana yule. Ni maneno gani ya kumwambia mke wake sasa hayo? Mimi sio mke wake. Jamani, nisisikie mtu ananiambia hilo swala tena jamani. Amaira alipanda kitandani na kujifunika gubigubi. Kasirika. Ismail akiwa anaoga bafuni alishangaa kwa nini anaikumbuka pua ya Amaira kwa wakati ule. Alijimwagia shampoo kichwani na kuanza kujisugua kichwa chake kwa nguvu na fujo kweli kweli. Alitulia tena na kukumbuka lips za Amaira zilizokuwa zinatikisika usiku ule. Ghafla alishikwa na kushtuka. Mbona umeshtuka? Akauliza Karen na kuanza kumbusu mgongoni. Oh, hamna kitu, alijibu Ismail akimgeukia Karen na kuanza kumbusu huku akiwa anahitaji zaidi ya busu kutoka kwake. Amaira naye wakati huo alikuwa yuko jikoni akiwa amezamia na yeye kwenye mawazo ya mkono wake uliokuwa umeshikwa na Ismaili na harufu ambayo hakuwahi kuipata kutoka kwa yeyote yule. Bibi alimuona na kutabasamu kisha akamsogelea kwa ukaribu na kumuuliza, jana Ismaili hajauiba kweli moyo wako wewe? Umenisemesha au? Akauliza Amaira ambaye hakusikia hata alichokuwa ameulizwa. Hapana, malizia kutengeneza kahawa, Ismaili atakuwa mezani muda si mrefu. Wapenda nao, maana hata mchumba wake pia hajaamka bwana. Ni kama nasikia harufu ya wivu ikiwa inatokea jikoni na jamani. Ni kama nasikia harufu ya wivu ikitokea jikoni jamani. Alikuja naye Shamimu kwa kucheka. Kaimbu achaneni na mimi jamani. Hakuna wivu wote ule. Alimaliza kutenga hadi kahawa na bado Ismail hakuwa ametoka huko chumbani kwake wala Karen. Alimaliza kuweka supu ya samaki kwenye hotpot yake na kuondoka siku ya leo akiwa amejistili kwa kufunga vyema kitambaa mithili ya ushungi. Wifi aliita Shamimu akiwa anamshangaa na alipendeza sana kwa siku hiyo, yani kasura kake kalionekanika vizuri sasa haswa na hako kakipini puani. Wow, umependeza. Ese umependeza sana wifi yangu. Wifi kwa nani? Akauliza Mama Juma akiinuka na kuwatizama. Kwa rafiki yangu, kuna shida kwenye hilo? Alihoji Shamimu. Juma alijikuta akiwa anasogeza hatua zake ili amtizame vizuri zaidi. Alimfikia karibu na kujikuta akiwa analopoka. Wow, mnamshangaa nani? Akauliza Baba Juma na kwenda walipo wanawe, na yeye alistak baada ya kumuona Amaira. Kuna nini? Akauliza Amaira, maana sasa aliona watu wanamshangaa sana. Hamna wewe na tu wifi yangu, nenda. Shamimu alimtoa pale na kubaki kana shangaa. Kama Amaira ni kazuri nyie. Ana uzuri gani? Aliuliza Karen ambaye sasa alikuwa ametoka chumbani na Ismail. Wa asili, alijibu Shamimu na kwenda kukaa. Nimekuaje usoni leo? Mbona watu wamenishangaa sana? Upande mwingine wa simulizi. Bosi, unajua ulitakiwa uwe kazini muda huu. Kwani hapa niko wapi Amani? Unajua muda mwingine una kiherere cha chali yangu. Alijibu Vili. Mimi huyo? Ndio, hapa tuko kazini kama askari wa siri. Tunapaswa kumkamata muuaji mamangu, si ndio? Au unazingua bana? Hapa tupo kazini au pale ulipomwacha yule binti wa jana? Na muuaji jana ulimwonea wapi? Akauliza naye Vili. Kwa hiyo jana akimbizwe hapa arudi tena leo leo. Akauliza naye Vili. Cha muhimu tunaweza kupata data kuulizia jana alifikaje fikaje hapa. Sonia anajua lakini unachokifanya. Bora ufunge mdomo wako Amani. IGP Sonia asitambue hili swala hata kidogo. Bwana, umebadilisha mpaka mavazi yani. Wakati serikali imefanya kazi kubwa sana kukutengenezea maisha ya kifahari hadi nchi inajua kabisa kwamba ni moja kati ya matajiri wadogo kupitia ukurasa wa YouTube.
Haya, endelea kulalamika sasa, alijibu Vili na kushuka. Unaenda wapi bosi? Akauliza Amani na mlango tu ulifungwa kwa nguvu. Ah, hizi ndo kazi nisizozipendaga sasa kama polisi. Yaani wenzetu wanatembea na baji zao tu na nguo, sisi tunakuwa tunapaswa kuonekana kama raia wa kawaida. Wangejua kwamba mimi sipendi ile jambo, japo ni ina mshahara mwingi, wangenitoa kabisa utuko mimi yani. Alimaliza kulalamika na alipotizama nje hakumuona Vili. Kaenda wapi tena jamani huyu naye? Upande mwingine wa simulizi. Wow, nilikwambia wewe uko sawa sana mama yako. Yaani hapo umekuwa mzuri zaidi ulivyojiweka hivi. Unajua umebadilika sana. Kweli? Ndio. Ndio maana familia nzima imenishangaa hadi nikawa naogopa, alijibu Amaira. Kwa sababu ya hichi kipini puani ndo maana. Hivi kuna mtu ambaye alishakwambia unakapua kazuri pindi unapokuwa umevalia kipini? Baba bwana. Pua gani hapa imechongoka kama vile ya mzungu ya wazungu huko sijui. Unique. Unaona we mwenyewe hapo umesema ya wazungu na uko huko Afrika. Alichekesha Maila, ila alitamani sana kumuuliza babake unique ni nini, ila alinyamaza tu rohoni, kwani hakuhitaji ajue kwamba baada ya mamake kufariki naye pia kwenda jela hakuwahi kwenda shule tena. Haya, leo tunakunywa supu na samaki tamu sana. Hivi baba, unajua ya kama mimi napika hata kuliko mkeo? Hapo sikupinga ese, unamzidi hadi kuweka chumvi. Baba, aliita Maila na babake alicheka kisha akamshika kichwani mwake. Umekuwa binti mwema sana. Natamani ubaki hivi hivi milele, dunia isikubadilishe kabisa ise, kama jinsi ambavyo haikuweza kukubadilisha pindi sisi wazazi wako tulipokuwa tuko mbali na wewe. Basi na iwe hivyo milele. Amen. Alijibu Amaira akitabasamu. Wakati huo Vili alikuwa mlangoni akiwasikiliza. I say, babangu kwa heri bana. Yaani hujawahi kabisa kuishiwaga vituko kabisa. Mimi ngoja niwahi kwenda kufanya kazi za watu huko. Amaira alimwaga babake baada ya lisaa zima kupita. Sawa sawa, najua utakuja tena jioni, hivyo nenda sasa. Ndio lazima nije hata kama hautaki. Siliziki wewe kula chakula cha hapa mchana na usiku, hivyo nimekuruhusu cha mchana tu. Sawa, alijibu baba Amaira na waliagana kisha akaondoka. Ah, bora umekuja maana nilikuwa na waza nawezaje kuvuka hapa mwenyewe. Vipi, unatumia keki? Aliuliza Vili na kumuonyesha alichokuwa amekishika mkononi, vilikuwa ni vipisi viwili vya keki kwa kila mkono. Ndio, alijibu Amaira na vile kama amemwambia basi twende tukakae, si vyema kula tukiwa tunatembea. Sawa, alijibu Amaira na kama ameenda kuketi. Alikabidhiwa kifuko kimoja na alianza kula. Alipong'ata tu alifumba macho yake na kuanza kutafuna kusikilizia utamu. Huu ni utamu ambao sijawahi kusikiaga huu. Ni kweli, uzuri ambao sijawahi kuonaga pia, alijibu Vili ambaye alizamia kumtizama Amaira ambaye hakufahamu kwamba alikuwa anatizama. Yeye alizidi kula zake tu. Vili alicheka tu na kuanza kula na yeye wakiwa wako pale. Gari Ismail wapita alikuwa amekwenda kumtizama babake Amaira hospitali. Alifungua mlango na baba Amaira kwa muda huo alitaka kulala, hivyo aliposikia mlango unafunguliwa alibaki anatizama ni nani ambaye anataka kuingia ndani. Alipiga hodi Ismail akiwa ndani tayari. Karibu. Asante, alijibu Ismail na ghafla tu akajikuta mikono ikiwa ina Alijibu Ismail na ghafla akajikuta mikono akiwa ameiweka nyuma na amesimama kama askari. Ah, mmeshabadilisha askari? Akauliza baba Maila. Hapana, naitwa Ismail. Nilikuwa napita karibu na hapa nikasema nije nikusalimie. Tunajuana Ismail? Akauliza baba Maila akikaa vizuri. Ismail alibaki kimya akiwa anashindwa kujua ajitambulishe. Alitengeneza koo lake kidogo na baba Maila alicheka kisha akamwambia, nimeshakuelewa. Mtu mzima bwana, dawa unaambiwa. Naam. Kaa tu usisimame. Sawa, alijibu Ismail na kukaa. Kwa hiyo unaitwa Ismail? Ndio. Una miaka mingapi? Miaka yangu? Aliuliza Ismail huku akiwa na meza mate na hata miaka yake mwenyewe alishaisahau. Hukujipanga kabisa kuona na mimi leo ila ukaja kuniona, si ndio? Hapana, kama nilivyokuambia nilikuwa napita tu hapa nikasema nije kuone. So wewe na Amaira mna uhusiano gani? Hamna uhusiano wote baba. Yeye ni mfanyakazi wangu mimi. Alitabasamu baba Amaira. Ni kweli baba? Asijakataa pia kwamba sio kweli. Ah, alijibu Ismail na kukunja kunja vidole vyake. Ulisema kwamba ulikuwa unapita tu sio? Ndio. Nadhani utakuwa na haraka eh. Kweli kweli. Alijibu Ismail na kuinuka alipokuwa ameketi. Baba ile alibaki akiwa anacheka tu. Sababu mimi naenda. Alijibu Ismail na kutoa kadi mfukoni mwake. Ah, hii ni kadi ambayo ni unlimited, unaweza kununua chochote kile unachotaka. Namba yake ni 1314. Nashukuru Ismail, ila nitafurahi kama nitazidi kukuona zaidi hapa. Ili hiyo kadi uitumie mwenyewe. Okay, ni sawa. Basi nitajitahidi kuja kila ninapopata nafasi. Sawa, karibu tena.
Baba Amaira alirudisha kadi yake mfukoni kisha akaaga, na alipokuwa amegeuka alitoa pumzi ndefu nje kwelikweli hadi baba Amaira aliweza kuisikia. Alibaki akimcheka tu. Aisee, mbona nimekuwa muoga hivyo kuliko hata kwa babangu mzazi wakati sina mahusiano na binti yake? Ajiuliza Ismail akiwa anaondoka haraka haraka na kutizama nyuma. Upande mwingine wa simulizi. Taxi, una hela ya taxi? Aliuliza Amaira ambaye Vini alimwambia wapande taxi kwenda kwao. Hey, kwani ni pesa nyingi sana? Akauliza Vini. Sijui kama daladala 500 taxi huenda itakuwa ni shilingi 10,000 hivi. Jana nilipo mshahara kwa hiyo na hela. Alidanganya Vini na kupiga piga mfuko wake wa suruali. Sawa, alijibu Amaira na Vini aliita taxi. Walipanda na aliulizwa wanaenda wapi. Mai, tutaenda kwanza unapoishi kisha mimi nitaenda kwangu kwa sababu ni mbali kidogo japo njia hiyo hiyo. Sawa, alijibu Amaira na kutaja kituo anachotaka kupelekwa. Safari ilianza na walikuwa wanapiga stori mbili tatu hadi walipokuwa wamefika kabisa kwenye nyumba aishio Amaira. Amaira alishuka naye Vini alishuka. Ndio unakaa hapa? Hapana, sikai naishi, alijibu Amaira na kumfanya Vini acheke. Okay. Ndo nini hiyo? Na nimekumbuka. Baba aliniambia tena saa ile Yuni nimeshasahau. Mai, una vituko sana ujue. Niite tu Amaira, napenda sana kuitwa hivyo. Vyovyote vile usemavyo. Amaira, nimenunua hii hapa simu kwa ajili yako. Vini alitoa simu ya bati na kumpa. Ba, mimi sijui kusoma bana, alijibu Amaira. Kuongea na simu hapahitaji kujua kusoma. Nimeunga kifurushi cha mwezi mzima, wewe utakuwa unanipigia tu. Na namba yangu nimeshaisave kabisa. Sawa Vini, naomba niende, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza lakini nimeshasahau. Kuna neno babangu alikuwa ameniambia sijalielewa ila nimeshalisahau. Usijali Amaira, ukilikumbuka utanipigia simu tu, sawa? Haya sawa. Na hiyo okay ni nini sasa? Maana yake ni sawa. Maana yake sawa. Hivi kwa usifanye mimi niwe ni mwalimu wako nikufundishe kujua kusoma. Unajua wewe unaonekanika unaelewa haraka sana wewe. Hapana, mimi sitaki kwenda shule. Sio nakupeleka shule. Nimekwambia kama mimi ndo ambaye nitakuwa ni mwalimu wako wa kukufundisha mwenyewe na nakununulia vitabu na daftari, kalamu, kisha tunaanza kujifunza hapa. Kama utapata muda niambie tu, mimi nitakuwa nakuja kukufundisha hapa hapa. Huku kwa hawa matajiri sidhani kama wataruhusu maskini mwingine aingie ndani ya hii nyumba. Nitakwambia ila ni lazima ujue kusoma. Ni aibu sana binti mrembo kama wewe ukiwa hujui kusoma. Najua mimi mwenyewe najisikia vibaya. Siwezi hata kusoma neno hatari. Huoni kwamba ni hatari pia kwa maisha yangu hivi? Aliuliza Maila akiwa anaonyesha kuumizwa sana na yeye kutokujua kusoma. Usijali kuanzia sasa hivi. Usijali kuanzia sasa hivi utaanza kujifunza. Mfano leo tutaanza na hii hapa irabu A. Alichukua mkono wa Amaira na kuandika A. Unaweza kurudia hicho nilichokiandika hapo? Hapana, umeandika haraka haraka sana. Rudia tena hapo taratibu. Alizungumza Amaira na kuweka mkono wake juu ya mkono wa Vili bila kujua anampatia tabu mtoto wa watu. Sawa, alijibu Vili, na alipoweka kidole chake ili aanze kuandika, Amaira alifumba macho yake huku akiwa anavuta hisia kipi kinaandikwa. Jambo lile lile liliweza kumtokea Ismail jana, akabaki akiwa anatizama pua na midomo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Vili pia. Ila yeye alishia tu hapo puani, alianza taratibu sana huku akibaki akiwa anatizama tu uzuri wa Amaira. Amaira alifumbua macho yake akiwa na tabasamu. Nishajua haya, weka hivi nikuandikie. Alimwandikia Vili na kumuuliza kama alikuwa ameandika sahihi. Ndio, umeandika sahihi, alijibu Vili, na Amaira alitabasamu kisha akamwambia hiyo inaitwa A. Ndio, ni sahihi, ni A, alijibu Vili na kujishtukia tu, kwani alivyokuwa anamtizama alimtizama kiutofauti kabisa yani. Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza Amaira. Kuna aliyekwambia kwamba au basi. Basi. Ajikataza mwenyewe Vili na kutabasamu. Haya Amaira, nitakupigia. Okay, alijibu Amaira akiwa anacheka. Unaona ulivyo na akili sasa. Tayari unasema na okay. Naomba niingie na shika kutu hapa. Amaira aliingia ndani na Vili akawa ameelekea kwenye taxi. Kuna nini? Dakika 10 nimesimama hapa na watizama tu, hiyo hela nani analipa? Vili alitoa kibunda na kumpatia kwa anamwambia nina kazi ya ziada kwa ajili yako pia. Amaira na Bizenisi wakiwa wamesimama walimtizama Karen ambaye alikuwa amekuja na wageni kama watano hivi, huku akiwa anaonyesha mazingira. Kwani anafanya nini? Anataka kuuza eneo hili la kuogelea au? Akauliza Maila, kwani uwanja ule ulikuwa na swimming pool pembeni kidogo tu.
Hapana, ni maandalizi ya hiyo sherehe yao ya uchumba hiyo. Yaani ile kondondo maana halina akili. Lakini unaweza kumfanya akawa na akili. Kivipi? Kwa kumkumbusha kidogo tu kwamba ni mke wake. Hapana, asante bibi, nimeridhika kwa kijakazi. Alijibu Amaira na kuondoka kuelekea zake chumbani. Upande mwingine wa simulizi, mwizi alipiga kelele Shamimu akiwa ameporwa pochi yake. Mwizi hakufika mbali, alikutana na ngumi ambayo ilikuwa imemdondosha chini na kufanya aachie ile pochi na kukimbia. Pochi yako alirudishwa Shamimu. Asante sana. Muda mwingine kuwa makini barabarani, alishauri Vili. Asante, alijibu tena Shamimu akiwa anakagua kama simu yake ipo. Nashukuru sana. Alipeleka macho yake kumtazama Vili ili kutoa shukrani zake za dhati alistaki baada ya kumuona mwanaume wa ndoto zake. Alijibu akitoa jibu tofauti na alilokuwa amempatia Amaira. Nani kahisi kitu hapo? Ngoja tuone msikilizaji. Asante Johnny, naitwa Shami. Nimefurahi kufahamu Shami, alijibu Vili kwa tabasamu pana sana. Bosi, aliita Amani na kumpa ishara aondoke. Siku nyingine Shami. Okay John, alijibu Shamimu akiwa tayari amesha mdumbukiza Vili ndani ya moyo wake moja kwa moja. John, aliita jina hilo kurudia na tabasamu pana usoni mwake. Upande mwingine wa simulizi. Tumeelewana? Ndio, alijibu Amaira na Bibi Zenisi baada ya kupewa maelekezo kutoka Majuma kuhusu wageni ambao walikuwa wanakuja kuanza kuandaa eneo la sherehe. Ismaili alipishana na Amaira asubuhi ile ikiwa ni kila mmoja yuko busy na pilika pilika zake. Alienda kupanda gari na kuondoka, na Karen naye alipita na gauni lake la kulalia. Yaani Ismaili mbishi sana kwa kweli. Nimemwambia kwamba apumzike leo maana usiku kucha hatujalala. Alisema hivyo makusudi tu akitaka kumuumiza Amaira moyo wake. Hiyo ndo maana halisi ya kuwa mwanaume sasa. Sio wengine wanakupa mgongo tu siku kucha yani. Alijibu Majuma na mumewe akamkata tu jicho. Amaira, hivi Ismaili amekula chote kweli? Amaira alimtizama akitaka kumjibu shombo ila alipotezea tu. Sijaonana naye. Oh, basi mpikie supu ya nyama ya kuku, weka karoti na viazi kama vitatu hivi, umpelekee ofisini kwake. Sitaki mume wangu mtarajiwa aonekanike kukosa afya mbele za watu. Sawa, sema sawa madamu. Hivi ufahamu kwamba ni mchumba wa Ismail na kwenda kwa mama mwenye nyumba ujue? Au ufahamu kwamba hii nyumba ni ya Ismail? Alijikosha zaidi Karen ili kama Shamimu angemsikia basi angempa jibu lake papo hapo, ila alikuwa bize akipitisha pitisha vidole vyake juu ya glasi ya juisi huku akiwa anakumbuka tukio la jana kukutana na Vili. Sawa madam, alijibu Amaira na kuondoka akiwa amefula kweli kweli. Alifika jikoni na kupiga mikono yake kwa hasira kwenye meza. Kuna nini? Huyo mbwa Karen huyo. Hivi anajikutaga nani hasa hapa ndani? Awe ndio umempatia nafasi hiyo sasa, acha kuumize. Alijibu Bizeri na kuongezea. Unaruhusuje mwanamke mwingine alale na mume wako? Binti mjinga sana wewe. Amaira alimalizia kuandaa supu na alienda kwa babake kwanza akiwa na mawazo kweli kweli kwa yale aliyokuwa amembana Bibi Zenisi. Kuna tatizo? Akauliza baba Amaira. Hapana, kwa nini? Unaonekana kama huko hapa. Hamna tatizo, ni kwamba tu leo sijapata muda wa Hapana, tatizo ni kwamba leo sitapata muda wa kukaa hapa, nitarudi kazini. Na hiyo ripoti nyingine. Kuna mali naipeleka. Umegombana na mwenzako hadi amekususia chai? Akauliza baba Amaira. Mwenzangu? Mwenzangu gani? Mimi sina mwenzangu. Alisema hilo Amaira tena macho yakiwa makavu na kwa hasira. Sawa, nenda mama, nenda. Alijibu baba Amaira na Amaira aliondoka pasina hata kumwaga. Kwa nini kila mtu anakana kwamba hana mahusiano na mwenzake? Alijiuliza baba Amaira. Upande mwingine wa simulizi. Hello Suzy, ameshafika? Hapana, bado sijamuona mshamba yoyote yule kaingia ofisini. Sawa, atakuja. Hakikisha kwamba unaifanya kazi yako kwa makini sana. Sawa, alijibu Suzy ambaye alikuwa amepewa kazi ya ziada na Karen. Kwa heli ya Amaira, huwezi kushare hata kuitwa mke wa Ismail na mimi. Wewe ni hadhi ya chini sana kwangu. Alikuwa anajitapa mwenyewe Karen baada ya kupiga simu hiyo. Amaira alifika ofisini huku akiwa hajui anaelekea wapi. Shikamoo. Alimsalimia Suzy mwenyewe bila hata kujua ya kwamba amejipeleka mwenyewe. Suzy aligeuka na kutizama ni nani yule alikuwa anamsalimia. Baada tu ya kumtizama mavazi aliyokuwa amevaa, aliweza kukumbuka taarifa alizokuwa amepata kutoka Karen. Amaira, ndio. Anifuate. Alijibu Suzy akiwa anaanza kumpeleka njia tofauti kabisa na ofisini kwa Ismail. Wakati huo ndani ya ofisi ya Ismail alikuwa na wageni wawili. Sasa nimpokea ofa yako, naomba nikapitie mkataba vizuri kabisa na mwanasheria wangu kisha nitakupatia majibu. Alisema hivyo vile. Nashukuru sana bwana Joseph vile. Karibu tena. Asante.
Ajibu vile akampeana mkono, alimkabidhi Amani lile faili lenye mkataba na Ismail aliamua kumtoa nje kwa kumsindikiza. Walipishana na Amaila ambaye alikuwa amepitishwa upande wa juu wa ngazi huku wao wakiwa wanapita upande wa chini. Unaenda wapi wewe? Aliulizwa Suzi aliyeshtuka. Huyu ni mgeni wa bosi Ismail, alikuwa amepotea njia ndo nina mwelekezea njia sahihi. Kuanzia uje asubuhi sijakuona kabisa kwenye dawati lako zaidi ya kusaini tu. Hebu nenda kafanya kazi zako, nitampeleka mgeni huko mwenyewe. Ndio, alijibu Suzi na kuondoka akiona kabisa kama mpango wao umeshaharibika. Alifika akampigia simu Karen kumjulisha alivyokuwa. Ametoka wapi huyo naye? Suzi, kumbuka kuna malipo ambayo ukimaliza jambo hili. Hakikisha kama unafanya nilichokwambia. Alisisitiza Karen. Nani wewe ambaye unaongea naye kwa msisitizo namna hiyo? Akauliza Shamimu na Karen akawa amejichekesha kisha akajibu. Ni baba yangu. Alimwonyesha simu ambayo ilikuwa imeshazima skrini, hivyo Shamimu hakuona chochote kile. Alipita zake na kuendelea na yake. Hakikisha unamfungia ndani ya store. Yaani fanya ufanyacho, sitaki kumuona akirudi katika nyumba. Karen alikata simu baada ya kuweka msisitizo thabiti kabisa na kushusha pumzi yake. Upande mwingine wa simulizi. Leo sio kama tumechelewa kweli, tutamkuta kweli? Vile alimuuliza Amani huku akiwa amemaliza kuvua shati lake na koti akiwa ameweka pembeni. Alivaa t-shirt ya kawaida tu na kuanza kuvua cheni na saa yake ya gold. Amani ndo alimsikitikia tu kwa namna jinsi alivyokuwa anataka kuishi maisha ya mara mbili. Hivi kwa nini usiwe mkweli kwake? Asio kwa sasa hivi, mpaka pale atakaponiamini ndo nitamwambia. Amaira hapendi kusikia matajiri hata kidogo na sijui walimfanyia nini. Alijibu vile na kuchana nywele zake. Alitoa simu yake kubwa na kuchukua simu yake ndogo kisha akawa kama vile anataka kumpigia Amaira hivi ila alisita. Wewe twende tu. Amaira alikuwa ameingia ndani ya ofisi ya Ismaili na kuketi akimsubiria. Aliona frame ya picha na ilikuwa aliinuka na kwenda kutazama ilikuwa ni nani. Alipofika alikutana na sura ya Karen akiwa anatabasamu. Roho yake ilishia kumuuma tu na hakuwa na chaguo la kufanya. Ismail akaingia na kumkuta Amaira ambaye aligeuka pembeni na kufuta machozi yake aliyokuwa amekwisha kumtoka. Amaira, umefuata nini hapa? Akauliza Ismail kwa mshangao. Amaira alimgeukia akiwa amepoa kweli kweli. Mkeo kanituma nikuletee kifungua kinywa. Kwa jana usiku hamkuweza kulala kabisa na hataki ya kuona umekuwa siku ya kuvalishana pete kwenu ya uchumba. Alijielezea kwa sauti ya utulivu sana iliyomfanya Ismail ahisi kama vile anaumwa hivi. Unaumwa au? Akauliza Ismail akiwa anamsogelea Amaira aliyekwepesha mkono wa Ismail ikiwa hataki amshike kabisa. Aliweka hotpot yake mezani. Tafadhali kula, nasubiria vyombo niondoke navyo. Alirudi na kuketi kwenye kochi kwa akiwa anatazama mlangoni. Ismail alimtazama tu na kwenda kukaa kwenye kiti chake kisha alitazama picha ambayo alikuwa anatazama Amaira. Aliweka vizuri na kufunua hotpot. Mlango uligongwa na kama ameingia meneja wa masoko. Oh, samahani, sikujua kama una mgeni. Hapana, usijali, karibu. Alijibu Ismail na meneja yule akamfuata, ila bado macho yake yalikuwa hapo kwa Amaira. Alimpatia faili mezani na kumwambia kwamba ni la kupitia. Sawa, nitalipitia nikimaliza kula hapa. Sawa, alijibu meneja na kugeuka akimtizama Amaira. Samuel, aliita Ismail akimtizama. Naam, mbona uende? Akauliza Ismail, na Samuel alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Ismail, ukiachilia mbali kuwa meneja wa masoko wa kampuni yake. Alizunguka upande wa pili na kumgeuza kwa kuzungusha kiti chake. Ni nani huyo? Amaira, alijibu Ismail. Anakaa wapi? Anakaa kwetu, ni mfanyakazi wangu. Niunganishe basi. Nini? Akauliza Ismail kwa mshangao sana. Nini sasa unaongea kwa sauti na wewe? Sina, tunaongea wawili tu hapa. Ameshaolewa, achana naye, alijibu Ismail. Ah, Mungu wangu. Mbona bahati wanapewaga tu watu wengine tu, sisi tunakoseaga wapi lakini? Akauliza swali Samuel na kuinuka akijishika kabisa kiuno chake kwa kuonyesha amechoshwa na jibu alilokuwa amepewa. Amaira, aliita Samuel na Ismail akainuka. Sitaki wa ujinga ndani ya ofisi yangu Samuel. Alimkataza Samuel kufanya chochote kile. Hebu maliza kula bana, mimi niende, nimeshachoka kukaa hapa. Amaira naye alilalamika kivyake akiwa hataki kupoteza muda wake. Samuel akaondoka pasina kumsemesha chochote kile Amaira. Ismail aligeuka na kumtizama Amaira kisha akamwambia, wewe toa hicho kipini chako puani. Amaira akamtizama kwa sekunde kadhaa kisha akaishia kufyonza tu. Hebu maliza nipe hotpot niondoke mimi, ili mpate nguvu za kuzini tena usiku kucha. Amaira, nimeongea taratibu sana ili unisikie ninachokwambia. Toa hicho kipini puani. Hebu acha kunifuatilia fuatilia. Kipini changu mimi kimekufanya nini? Aliuliza Amaira na Ismail akainuka alipokuwa ameketi na kumfuata Amaira huku akiwa anapeleka mkono kwenye pua yake. Niache nini wewe? Amaira alikuwa ameanza kuleta ubishi na sasa ulianza ugomvi mkubwa baina yao. Wewe Ismail niache bwana.
Nimesema toa, alisema Ismail na kumkamata vizuri sana. Amaira alianza kupiga kelele. Unaniumiza mkono wangu. Ndio utulie sasa kama hutaki kuumia. Sitaki kuona hicho kipini hapo puani kwako. Kwani kimekufanya nini bwana? Alihoji Amaira. Tuliza kichwa chako au nitakivuta sasa hivi uumie. Amaira alishia kufyonza tu na kutulia zake. Ismail alianza kuvuta na alishangaa kitoki. Bwana niumiza, alijibu Amaira. Toa sasa mwenyewe. Sioni pa kutolea mimi. Niache sasa mkono wangu. Amaira alipokuwa ameachiwa tu alianza kukimbia na Ismail alimwahi na kumvuta karibu yake hadi kufanya vifua vyao vikutane. Nitakata hiyo pua, usicheze na mimi Amaira, alizungumza Ismail, ila alipomtizama Amaira alimkuta akimtizama kwa macho ya tofauti sana. Ni kama mtu aliyekuwa na hisia kali sana juu yake. Lipsi zake zikabaki wazi huku akimtizama Ismail kwa macho yaliyokuwa yamejaa ushawishi. Kwa nini unanitazama hivyo? Akauliza Ismail kwa sauti ya chini sana. Amaira akajishtukia kisha kujitoa kwa kurudi nyuma huku akiwa anatafuta mkoba wake aliyokuja nao ili aondoke. Ismail alienda kumshika mkono Amaira. Alipogeuka tu na kumtizama alishangaa kwa sekunde kadhaa na kumwachia mkono wake. Nipe hicho kipini. Amaira alivua kipini chake na akamkabidhi mkononi na kuondoka pasina kuaga. Ah, shit. Ismail alitaka kumuita ila alitulia huku akiwa na hema na yeye. Amaira aliparamiana na Suzi kwa mara nyingine tena. Vipi, uko salama? Ndio, samani, nataka kutoka hapa. Pitia kule. Suzi alimwelekeza njia ambayo sio sahihi huku akitizama kama kuna mtu alikuwa anamtizama yeye akizungumza naye. Amaira alienda kwa haraka haraka na kukuta mlango wenye maandishi ya store kisha kukaandikwa ni hatari. Alifungua mlango na kuzama ndani akiamini ni mlango wa kutokea. Baada tu ya kuzama ndani, Suzi alitoa ufunguo aliyokwisha kuiba sehemu anayokuwekaga na kumfungia huko. Alitoka haraka haraka kwa kupanda ngazi na kurudi ndani ya ofisi kisha akarudishia ufunguo na kutabasamu. Halo Karen, kazi imeisha. Safi sana. Sasa angalia mtu asiende huko. Hakuna mtu ambaye anaendaga kwenye ile store kwa sababu ina matilio ambazo huaga tunazifanyia majaribio tu. Na nataka tu nikuhakikishie kesho asubuhi wataokota marehemu kwa sababu hewa ni nzito sana kule. Ndio maana nakupendaga sana Suzi wangu, alijibu Karen na kukata simu. Amaira, umeisha sasa. Shamimu, umemwona Amaira? Hapana, kuna nini kwani? Tangu atoke asubuhi kwenda kwa Ismaili hajarudi kabisa, na unaweza kumpigia simu Ismaili? Nitampigia mimi nimuulizie. Alidakia Karen na Shamimu alikuwa kwenye safari zake hivyo aliondoka. Bizenisi alisimama akiwa anasubiri ampigie simu. Nitampigia bana, wewe kaendelea na shughuli zako huko. Na kuanza kwa shughuli gani leo usiku? Chakula kinatoka hotelini, huna hata shughuli nyingi. Huyo Amaira unamtaka wa nini sasa? Amaira ni mgeni, hofu yangu huenda amepotea, alijielezea Bibi Zenis. Kanilete maji ya baridi, ngoja nimuulizie huko. Bibi Zenis aliondoka na Karen hakufanya hivyo kabisa yani. Abala alikuwa ndani ya chumba kile chenye giza totoro na alikuwa akiita tu baba huku akiwa amejikunyata sehemu moja, jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli huku akitizama sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa ikiingiza mwanga ndani, akiwa ameshindwa hata kufungua dirisha moja la pale tu ndani ili apate hewa nyingi zaidi. Baby, aliita naye Karen na kumfuata kisha akambusu. Bora umewahi kuja, nilikuwa nataka tuzungumzie baadhi ya vitu vya kuhusu sherehe yetu. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika, alimjibu hivyo Ismail. Ismail aliita na Bibi Zenis. Ismail amesema amechoka jamani, anataka kupumzika, kwani hujamsikia au? Karen aliita Ismail na kumtaka anyamaze. Ndio bibi, alimgeukia Bi Zenis akiwa tayari kumsikiliza. Ghafla ulisikika ukunga ndani na wote wakawa wamekimbilia ndani. Walikuta Shamimu akiwa anapigwa na Juma. Una shida gani wewe? Aliingilia kati Ismail na kumsukuma kaka yake. Nijibu tena shombo, siku nyingine uone nitakachokufanya. Juma aliondoka na Shamimu akabaki akilia kwa nguvu huku Ismail akimbembeleza. Bi Zenis alihisi hana msaada kabisa, hivyo akaamua kutoka na kwenda kumtafuta Maira mwenyewe. Basi usiku huo Karen alileta juisi ya karoti. Ismail aliweka mdomoni na kuitema hapo hapo. Nani katengeneza hii? Kwa nini bebe? Ni huyu Amaira. Kwa nini ameniwekea sukari huko? Hapana, ni mimi na sikujua kama hawawekagi sukari. Kwa nini utengeneze bibi na Amaira wako wapi? Sijamuona yoyote mimi. Hujawaona? Unamaanisha nini kwamba unaposema hujawaona? Aliuliza Ismail na kuinuka akiacha kazi zake. Bibi, lakini ni usiku, ungepumzika tu. Alisema hivyo Karen akijaribu kumzuia Ismail aliyeenda kufungua chumba anachopumzikaga bibi na Amaira, ila hakumkuta yeyote yule. Alienda chumbani kwa Shamimu na kugonga. Shamimu, kaka, aliita naye Shamimu na kwenda kufungua mlango. Amaira na bibi wako wakako kwako. Kwamba Amaira hajarudi sasa hivi? Una maana gani kusema Amaira hajarudi?
Akaulizia Ismail akiwa anashangaa, na walisikia mlango kubwa likiwa linafunguliwa. Wote wakaelekea huko, huku Karen akiwa ni wa mwisho kwa yeye kuelekea kule. Bizenis ndo alikuwa amerudi. Bibi, umetoka wapi? Yuko wapi Amaira? Sijampata. Sijampata ndo unamaanisha nini? Aliuliza Ismail. Amaira hajarudi toka alivyokuwa amekuja ofisini kwako. Unasemaje wewe? Na mbona hamna yote aliyeniambia hili? Akauliza Ismail. Karen mbona alisema kwamba atakupigia simu akwambie? Shamimu naye pia alimgeuzia kibao Karen. Nilihisi utakuwa na kazi nyingi hivyo nikasema kwamba nitakupigia badala yake nikawa nimesahau. Ajitetea Karen. Hivi mnaongea vitu gani nyie? Saa 5 sasa hivi, saa 5 za usiku na Amaira hayuko nyumbani tokea asubuhi alafu mmenyamaza tu. Ndio nilikuwa najaribu kuambia sasa ulivyokuwa umekuja. Kuna nini? Aliuliza Mama Juma. Amaira hajarudi toka alivyokuwa ametoka asubuhi. Alijibiwa na Shamimu. Nini? Mtoto wa watu hajarudi? Mbona hakuna aliyesema? Halafu imekuwaje mkamwacha atoke wakati mnajua ametokea kijijini jamani? Aliuliza Mama Juma akionyesha kushtushwa na taarifa zile. E Mungu wangu, atakuwa wapi sasa? Au ndio wahuni? Ismail alitoka mbio mbio akiwa na nguo zake zile zile za kulalia. Ismail, unaenda wapi? Aliuliza Karen na Shamima akamwambia. Kaka, hujabeba funguo wa gari sasa. Ismail akarudi mbio mbio na kuondoka na Karen aliyekuwa ameng'ang'ania kuondoka naye. Huku Shamimu na yeye akitoka na Bibi Dennis. Baba na Mama Juma na wao pia walitoka, na sasa msako ulikuwa ni kumtafuta Amaira. Breki za gari za Ismail zilifungwa mbele ya hospitali. Huku tumefuata nini? Kwa babake na Amaira. Alijibu Ismail na kushuka mbio mbio. Ismail, mlinzi ameshasema kwamba aturuhusu twende jamani. Ukuti tunamtafuta mtu ambaye mambo yake mwenyewe jamani. Ismail akamtazama mlinzi na kumwambia, samahani ila huwezi kunizuia zaidi. Alimsukuma na kukimbilia ndani ya hospitali. Nilijua kwamba utakuja tu. Nilijua kwamba utakuja tu. Baba Amaira hayuko hapa. Tangu aje asubuhi. Hajaja tena, kwani kuna nini? Alileta kifungua kinywa ofisini, lakini nimerudi nyumbani muda huu hapa wanasema kwamba hajaje kutokea, ondoke asubuhi. Labda unaweza kufahamu ameenda wapi? Amaira sio mzurulaji. Umemtafuta huko nyumbani vizuri? Hapana, hajarudi. Na huko ofisini je? Huenda kama ni kubwa atakuwa alipotea wakati wa kutoka. Ndio ofisini. Alijibu Ismail na mbio mbio alitoka akiwa anapishana na walinzi wawili waliokuwa wakija kutaka kumtoa. Tunaenda wapi tena? Kwenye kampuni. Alijibu Ismail na Karen akashtuka sana. Baby, kwenye kampuni? Kwa nini tuende huko? Alishaondoka, huenda alikuwa amepotea tu njiani wakati wa kurudi. Baby, nisikilize. Simu ya Ismail iliita na alikuwa ni Shamimu. Kaka, umempata? Hapana, nahisi alipotea kule kule ndani ya kampuni ndo naelekea huko. Ah, basi umewaza kama mimi. Maana ndo nilikuwa nataka kukuambia hivyo hivyo. Shamimu na Bizenis walifika kwanza na kuanza kuita Amaira. Amaira alisikia akiwa anaitwa ila hakuwa hata na nguvu za kujigeuza, hali yake ilishakuwa mbaya, alikuwa ameshajikuta akiwa amejilaza sakafuni akiwa anahemea pumzi zake za mwisho mwisho kabisa. Kusanya vijana wa bodaboda walete hapa. Ismail alimwambia mlinzi wake, na pembeni kulikuwa na kituo cha bodaboda ambao mpaka muda huo walibaki kama vile wanne hivi. Nataka muingie ndani kila chumba. Mnaruhusiwa kuingia kumtafuta binti mmoja. Ana sura nzuri, lips zake ni nene kidogo. Macho yake ni ya mviringo, meupe, urefu wake ni kimo hichi hapa. Amevaa blouse ya blue na sketi ndefu nyeupe. Pia ana mtandio mweupe kichwani na kikapu chenye ramani ya Afrika. Mkimpata milioni 5. Mnaweza kuwapigia wenzenu mje kumtafuta kwa haraka sana, kwa sababu mkimpata akiwa amefariki sitowalipa. Karen ndo alikuwa anashangaa Ismail anawezaje kutoa taarifa zote zinazomhusu Amaira kwa kuanzia nguo alizovaa, kimo chake na hadi sura yake pia ilivyo. Alisema paka anchekecha akili yake akiwa anawaza kama Amaira amepotea sasa atakuwa amepotea sehemu gani ndani ya ofisi yake. Store. Alisema hivyo kwa sauti na Karen akamjibu pale pale. Hapana, hawezi kuwa huko. Ismail alimtizama na Karen alikuwa ameanza kukwepesha macho yake. Ismail hakumjibu chochote kile zaidi ya kukimbilia store. Bebe, aliita Karen kwa hofu na kumfuata, na ndivyo ilivyokuwa kwa familia nzima nayo ilimfuata. Ismail alifika store na alipokuwa amejaribu kufungua mlango ulikuwa umefungwa. Nimekuambia hakuna mtu huko. Anawezaje kuingia sehemu ambayo imeandikwa hatari? Kwani yeye ni mjinga kiasi gani? Aliuliza Karen na Ismail akawa ameshindwa kuelewa afanye nini tena. Ismail aliita Maila tena kwa sauti ya kunong'ona sana kwa kuchezesha tu lips zake, ila Ismail aliweza kusikia. Alisimama na watu nao walikuwa wamesimama. Ismail, unataka nini tena? Alihoji Karen. Jamani, twendeni sehemu za muhimu kumtafuta, tutampoteza eti kama yuko ndani ya hii kampuni. Walipiga hatua kama tano na Ismail roho yake ilikataa kabisa. Bebe, aliita Karen na Ismail alienda kuanza kupiga mateke ule mlango kwa nia kutaka kuvunja. Baada ya kuona anashindwa, alikimbilia store nyingine na kurudi na ufunguo. Jamani, mzuieni Ismail, ni kama vile amechanganyikiwa huyu. Huko ndani ni sehemu za makemiko tu kwa ajili ya majaribio. Ismail alifungua na kuwasha taa. Amaira, aliita baada ya kumwona Amaira sakafuni. Amaira, waliita wote kwa mshangao na Ismail alimuinua haraka haraka kisha kuondoka naye pale huku akimpeleka nje sehemu yenye hewa ya kutosha.
Amaira alibaki akiwa anamuita. Amaira alibaki anamuita kwa kufungulia vifungo vya shati lake na aligundua hata ndani hakuwa na sindilia. Alishia hapo baada ya kushika kwa ndani upande mmoja. Tumuishe hospitalini, alishauri Shamimu. Hapana, huyu hahitaji mahangaiko sasa hivi. Anatakiwa tu hewa ya kutosha ili awe sawa. Baba Juma alipingana na kauli ya mwanae Shamimu. Baada ya nusu saa alianza kuoa Amaira pale alipokuwa ameachwa mwenyewe na kupata hewa safi na wote walimfuata. Amaira, bibi, aliita Amaira na kuanza kulia kwa nguvu sana. Basi mjukuu wangu uko salama sasa, acha kulia. Mwisho aliingia ndani ya gari na tangu aamke Ismail hakumsemesha chochote kile hadi alipofika nyumbani. Kila mtu alikuwa kimya. Bora tu siku ya leo imeisha vizuri japo kwa misukosuko sana. Alianza kufungua maongezi Mama Juma. Nisije nikakuona tena unakuja ofisini kwangu siku nyingine, sitaki kesi ya mauaji mimi. Ismail aliongea hayo na kumpita Amaira akiwa amefura kweli kweli kwa hasira. Huo ni mwisho wa sehemu ya pili, msikilizaji. Vipi hila za Karen zitaishia wapi? Je, watapata kujua chanzo cha yeye kufungiwa katika kile chumba ni Karen au ilikuwa vipi? Mwisho wa Amaira na Ismail utakuwaje? Vipi kuhusu Vili na Shamimu, lakini pia na Amaira ambaye alikuwa ameenda kumtafuta kule hospitali mara baada ya kuhisi kwamba alikuwa amechelewa kumpata na mambo mengine kama hayo. Lakini pia wakati huo Vili amekwenda kuomba mkataba wa kazi katika kampuni ya Ismail. Vipi kama ikifikia sema kaanza kuonekana kwa karibu zaidi na Amaira, wakati Ismail anavunga kwamba mkubali Amaira, lakini sisi mimi na wewe tunajua tayari kila mmoja kashaanza kuvutiwa na mwenzake. Mwisho utakuwaje? Hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Twende pamoja katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Sadma Rashid Ramazani mwite Sari Rashid ndo mtunzi wa simulizi yetu. On director niko nyuma mic. Tuendelee kupata burudani ya simulizi hii pendwa na tamu kweli kweli. Kijakazi Amaira. Burudani itaendelea.